Promover TV, a home of testimonies.
Haleluya.
Amen.
Sio utajiri ushukuru Mungu.
Si kuba ubutunzi gusa niho ushima Uhoraho.
Kuwa uhai unapumua tu ni jambo la kushukuru Mungu.
Kuba uhumeka ico kimwe kirahagije kugira ushime.
Haleluya.
Amen.
Jana tumeachia sehemu ambayo nimetoka sokoni.
Ejo twagarukirije aho nari mvuye mu isoko.
Si ni hapo eh?
Hapana. Ndo ulikuwa unaenda na yule wa pikipiki kwenda kanisani.
Okay. Asante kunikumbusha pale.
Ndiyo.
Hapa ndo wakati yule mtu wa pikipiki alikuwa ananionyesha kanisa kwa kidole.
Aho twari tujanye n'umuntu w'imoto ariko arandangira urushengero, anyereka ati nguru urushengero.
Singeweza kuingia kwa gate wa Somali wanione.
Sinari gushobora kwinjira mu rupango kugira abasomaliyani ntibambone.
Nilizunguka huko nyuma,
Byabaye ngombwa ko nzunguruka inyuma.
ilikuwa fence ya miti miti tu.
Rwari urupango rukikijwe n'ibiti gusa.
Nikapita katikati.
Ndinjira muri ibyo biti, ndinjira aho nyene hagati.
Sasa nilikuwa naenda kanisani.
Nari ninjiye mu rushengero.
Ilikuwa siku ya Jumamosi.
Wari umunsi wa gatandatu.
Kwaya walikuwa wanafanya practice ya kuimba.
Nasanze abaririmbyi bariko baragira repetition.
Waliponiona waliona dhani mimi naenda kuja kulepua kanisa.
Bamaze kumbona, babonye ko babonye umuntu w'umwicanyi aje kwica abantu bose bari aho.
Wakasema hapo hapo usikuje.
Baravuga ati garukiriza aho nyene ntiwinjire.
Ogopa Mungu usituue.
Ati tinya Imana ntutumare.
Nikawaambia mimi sina chochote.
Ndababwira ati ntaco nitwaje, nta kigwanisho na kimwe mfise.
Mimi nakuja kumuona pastor.
Je none ngiye kurondera umupastori.
Baadaye pastor akatokea.
Munyuma umupastori araza,
Nikamwambia mimi nataka kukuona, nimetumwa.
ndamubwira ati jewe nkeneye kukubona kugira nihane nature.
Pastor yule akanikaribisha.
Uwo mupastori arampa ikaze,
Nikamuelezea.
ndamwidondorera.
Nikamwambia sina muda wa kuongea mambo mengi,
Ndamubwira ati nta mwanya mfise wuko no kwidondorera byose, kuko nje mpunze nshika hano,
kwa sababu nimetoroka kuja hapa. Na ngojea nipeleke chakula nyumbani.
ndarindiriwe kugira njane ibyo gufungura muhira.
Basi akanisikiza.
Aranyumviriza,
Ingawaje alikuwa anashangaa shangaa mimi na hijabu yangu
naho yari atangaye kubona ibyo nari nambaye bya bindi byirabura bapfukana mu maso, nje gukora iki mu rushengero?
ninakuja kufanya nini kanisani. Anashangaa Msomali na Yesu inakuwa wapi?
Atangazwa no kubona Umusomaliya aje kurondera Yesu, mbega bihuriye he?
Akanisalisha sala ya toba.
Aransengesha isengesho ryo kwihana ryo kwatura.
Nikarudi mbio.
Ndasubiramo n'ingoga na n'ingoga,
Ninatafuta ule kijana sokoni.
ndarondera wa musore twari kumwe mu isoko, ndamusanga ariko arajuragirika, ariko arandondeza,
Sasa na yeye anamkuta ananitafuta tafuta. Kwa sababu sikutaka kujua sikutaka yeye ajue nimeenda wapi.
kuko sinari nkeneye yuko amenye iyo nari ngiye.
Nikamwambia wewe unapotea, mbona hujanifuata?
Ndabona ati ko wazimiye none kubera iki twaburanye mu isoko, kugira ntamenye iyo mvuye.
Ili asijue nimeenda wapi. Nikanunua nyanya, viazi, nikanunua kila kitu pale.
Ndasuma itomati n'ibiraya ndataha muhira.
Nikamwambia twende nyumbani.
Ndabwira ati twiruke muhira.
Nilipofika nyumbani nimechelewa.
Nshitse muhira nari nacerewe amasaha yo guteka, babanza barankubita, kubera iki wacerewe ku isoko warihe?
Nimepigwa kwanza. Kwa nini nimechelewa, ulikuwa wapi? Pigwa na mkanda kila mahali.
Ndakubitwa na sentire, ntangura kurira.
Naanza kulia. Naanza kumbuka mama yangu aliyekufa, nasema mama yangu angekuwa hai singepigwa hivi.
Nca nibuka mama wanje yapfuye kera. Ndavuga ati iyo mama wanje ari kuba akiri muzima sinari gukubitwa nk'uko.
Ninalia kwa machungu.
Ndiko ndarira n'umubabaro.
Kumbuka sijakosea mtu yoyote.
Wibuke ko atacana kimwe ndakora canke sindacumurira umuntu warimwe, ni kubera gukurikira Yesu.
Ni kwa sababu tu ya kumfuata Yesu. Haleluya.
Amen.
Ndio ninasema kila wakati
Nico gituma nguma nsubiramwo, agakiza ni ugutanga ikiguzi.
wokovu ni gharama. Kama hujaona maumivu
Utararonka imibabaro ntushobora kwifuza gukizwa.
huwezi kuthamani wokovu. Haleluya.
Amen.
Ndugu yangu mkubwa akaniambia dakika 5 chakula iive.
Mukuru wanje arambwira ati ndagutegese mu minota 5 ube wahishije ibyo kurya.
Hata sijawasha jiko.
Sindacana n'imbabura,
Naanza kulia dakika 5 nitapikaje chakula?
ntanguye kurira iminota 5, mbega nohisha gute ibyo kurya?
Nikawasha jiko 2 hapo.
Ndacana amaziko abiri,
Nikabandika moja maji ya mchele.
iya mbere ndashirako amazi y'umuceri, iziko rigira kabiri ndashirako inyama.
Hii nikabandika nyama endelee kufanya. Nikaanza kumenya viazi.
Ntangura gutona rero guhata ibiraya.
Wakati naendelea kumenya viazi, Nakata viazi mara mbili, kipande hii na kipande hii.
Ndiko ndahwata ibiraya, Ndiko ndabicamo kubiri, uru ruhande rw'ikiraya n'urundi ruhande ndagiciyemo kubiri,
Nikikata katikati nakuta viazi hapa msalaba na hapa msalaba.
nsanga bya biraya uruhande ruri ku musaraba n'urundi ruhande ruri ku musaraba.
Yesu anajaribu kuonesha familia yangu sign,
Yesu ariko arereka yemeza umuryango wanje, ariko bari nk'impumyi zitabona.
lakini walikuwa kama kipofu, hawaoni chochote. Nikamenya viazi yote na kuwa msalaba.
Ndahwata ibiraya byose ndiko ndabona imisaraba.
Ule kazini yangu, ule msichana amekuja hapo,
Wa mukobwa wa mubyara wanje nawe aranyegera, arambwira ati none wewe ibiraya uriko urabihwata gute?
akaniambia unafanya nini viazi? Unaandika andika nini kwa viazi msalaba?
Kubera ko ugenda ubyandikamo imisaraba mu biraya?
Mimi sijaandika kitu.
Ndavuga ati nta na kimwe ndandikamwo.
Akaenda akaita ndugu zangu wale wengine
Agenda akoranya bene wacu bose n'uwo senge wanje ari we nyina, ati ngo murabe Ifra ibyo ariko arakora mu biraya.
na anti yangu ambaye mama yake, kujeni muone Ifra anafanya nini kwa viazi. Wakaniambia unapaka rangi viazi.
Arambwira ati wowe uriko urasiga ibara rimeze gute?
Mimi sina rangi ya viazi.
Nta bara jewe mfise ndiko ndashira mu biraya.
Wakaanza kukaruza waone kama ni rangi,
Batangura guhwata bariko barakuramwo barabe ko ari ibara nashizeko, basanga bariko barahwata bya biraya nyene nta bara ririko.
kumbe wanatoa viazi hakuna rangi. Wakasema hiyo viazi weka huko.
Ati ibyo biraya twebwe ntidushobora kubifungura, shyira ku ruhande.
Wakatuma ule dada yangu viazi vingine hapa kwa jirani,
Batuma wa wundi mushikacu ibiraya ku ibotike ry'umubanyi, bazana ibindi bishasha nsubire ndabihwate.
walete hiyo viazi mimi nimenye sasa. Nilipoanza kuendelea kumenya ikakuwa vile vile msalaba.
Nsubiye gutangura kubihwata bimera kwa kundi, bizana imisaraba nka bya bindi bya mbere.
Haleluya.
Amen.
Mungu anaweza kukuonesha
Uhoraho arashobora kukwereka
alama ama saini yoyote,
ibimenyetso canke ikidoro icyo ari cyo cyose, ariko ukigira nk'utari kurabona.
lakini unajifanya hauoni. Saa nyingine hata Mungu anakuongelesha unajifanya usikii.
Kumbura arashobora no kukuganiriza ukigira umengo nturiko uramwumva.
Jaribu kusikia wito wa Mungu.
Rondeza kumva umuhamagaro w'Uhoraho, rondeza kumva icyo Uhoraho ariko aravugana na wewe, rondeza kumva icyo ari bukubwire, rondera kumenya iyo akujana.
Jaribu kusikia Mungu anakuambia nini. Jaribu kusikia anakueleza nini. Jaribu anakuelekeza wapi. Usijifanye usikii.
Ntiwigire uta sindabibazwa, uzoza kwicuza mu buzima bwawe.
Utakuja kujuta maisha yako. Haleluya.
Amen.
Walipoona ile viazi kuna msalaba tena,
Bariko babona bya biraya kandi bifise imisaraba, baravuga ati shira ku ruhande,
akaniambia wacha hiyo. Sasa utapika mchele, wali,
ubu rero uri buteke umuceri wonyene
na utafanya roast ya nyanya na nyama.
kandi ukora agasosi k'inyama nako ku ruhande, ntushire kandi mu ibiraya.
Usiweke viazi tena. Na akaniambia ndugu yangu, nikirudi nikienda kukaa kwa kiti,
Mwene wacu arambwira, ninasubira ngiye kwicara ku ntebe,
nikute amenifuata na chakula.
ibyo kurya, ninasubira muri saro ngiye kwicara muri saro, ube winjiye nawe uzanye ibyo kurya.
Sasa mimi na hata sijaweka mchele bado.
Narate sindaguhate, sindagosora umuceri, sindawuteka, ntangura kurira.
Nikaanza kulia. Sasa nitafanyaje kwa hiyo madakika?
None iyi minota bampaye nohisha gute?
Yesu akanitokea ndani ya kwa jikoni.
Yesu aranyereka mu gikoni, ndi mu gikoni, nyene ndamubona.
Akaniambia panguza machozi,
Arambwira ati haniye hanagura amarira, reka kurira, nturire.
usilie. Nikakuwa kama mtoto ameona baba yake.
Mera nk'umwana abonye se, ndarira rwose maze kumubona, nk'uko umwana ariko ararira se wiwe.
Nikaanza kulia zaidi nilipomuona, kama nalilia baba yangu. Haleluya.
Amen.
Yesu ni baba wa yatima.
Yesu ni se w'imfuvyi, Yesu ni umugabo w'abapfakazi.
Yesu ni baba wa wajane, mama mume wa wajane. Haleluya.
Amen.
Alipokuja akaniambia akapanguza machozi.
Amaze kunyiyereka arambwira ati reka kurira, arampanagura amosozi.
Nikaanza kufanya kaona baba.
Ntangura ndabonye papa.
Haleluya.
Amen.
Kidogo akaniambia geuka huku,
Ubwo nyene arambwira ati hindukira ino,
toa wali imekuwa tayari.
kura umuceri ku ziko wahiye.
Nilipogeuka hivi nikakuta wali tayari.
Maze guhindukira nk'uku nsanga umuceri wahiye.
Nikaenda kutoa sufuria nikaweka chini.
Ndaterura ya sefuriya ndayikura ku mbabura ndashira hasi.
Akaniambia angalia hiyo roast iko tayari.
Arambwira ati raba no ku ruhande isosi za yahiye.
Kugeuka hivi roast iko tayari.
Ngiye kuraba nsanga ya sosi yahiye, ndaterura nayo nyene ndashira hasi.
Nikatoa nikaweka chini. Yesu anakufikia njia pasipo na njia.
Yesu niwe akora igitangaza.
Nikataka kutoka kwenda kuchukua hotpot.
Ngiye kuzana hotpot nshiremo ibyo kurya,
Akaniambia hotpot iko hapo,
arambwira ati nzara yizanyira ngaho, we twarabashira ibyo kurya.
peleka chakula. Nikaweka chakula nikaanza kupeleka.
Ndarura ndatangura gutwara muri salo, ndabashira ku meza.
Nikawekea kwa meza. Ndugu yangu ametoa mshipi ya suruali.
Urya musaza wanje amaze gutegura sentire ari bunkubitishe, wewe tuzana ibyo kurya bibisi.
Wewe mtoto umetuletea chakula mbichi.
Nikamwambia wewe kula.
Ndamubwira we fungura kaze.
Wakakaa wote mezani.
Bose barazunguruka ku meza kuri salle à manger.
Mimi nimekaa nimesimama kama maid.
Nanje mpagaze ku ruhande nitegereza.
Sasa mimi nawaangalia.
Ndiko ndabaraba.
Wakaanza kupakua chakula.
Batangura kwiyarurira.
Unajua sisi wa Somali tunakula na mkono.
Urazi ko twebwe Abasomaliya tumenyereye kurisha intoki.
Hawajazoea kijiko sana.
Ntitumenyere ibiyiko rwose.
Tunatumia mkono.
Turakoresha intoki.
Alipoonja chakula, anasema nani amepika chakula kitamu?
Amaze kumviriza byo kurya, arabaza ninde yatetse ibyo kurya bishose biryoshe.
Nikamwambia Yesu amepika chakula.
Ndamubwira ati Yesu niwe yateguye ibyo kurya.
Akasema wewe acha mambo yako ya Yesu.
Avuga ati we nturareke ubu bujuju bwawe bwa Yesu.
Nikasema siwachi, nitakufa kwake.
Ati sinshobora kubureka.
Sasa chakula vile ilikuwa tamu,
Ibyo kurya ingene byari biryoshe,
wamekula wote mpaka wanafanya
barajya kugera aho ati biraryoshe rwose.
chakula tamu. Mpaka wamesahau kunibakishia na mimi.
Bari baranyibagira baranyima.
Sasa nikiona Yesu ananifanyia hayo, na mimi najifanya najisikia.
Ndiko ndabona Yesu ariko arankorera ibyo, nanjye naca numva ariko ndaduga.
Najua na kumbe niko na baba hapa.
Nkavuga ati ndikudafise papa.
Kumbe kuna mtu hawezi niangusha kwa maisha.
Kumbe hariho nta muntu ashobora kungwisha mu buzima.
Kumbe kuna mtu ataona mimi niko sawa.
Hari umuntu njyewe mbona turi kumwe meze neza.
Yesu hajali degree, hajali PhD yako, hajali certificate yako.
Ah, Yesu ni igitangaza. Kandi Yesu ntakeneye n'ubwenge bwawe, ntaraba n'ubutware bwawe, naho buri hehe azogushira hejuru.
Hata ukiwa wapi atakuweka juu. Haleluya.
Amen.
Wakaniambia chukua vyombo peleka.
Baratubwira ati kura kw'amasahani utware.
Mimi nimeenda kufanya sufuria hivi nikula chakula.
Je ngiye kubuguraba mu isafuriya kugira ndabe ko nosanga babihejeje byose.
Nikarudi nyuma, nikafanya kazi yangu, nikaenda kulala usiku.
Ndakora ibyo njejwe ndyamuko.
Wakaniambia sasa
Barambwira ati rero
ukimaliza shule hakuna kuendelea shule.
wewe niwabona uyu mwaka uheze w'ishuri ntuzosubira kwiga.
Wewe umetusumbua na huyu Yesu,
Uratugoye rwose uko uvuga Yesu muri runo rugo, uzorongogwa ku nguvu.
utaolewa na nguvu. Nilipofika form 4
Ngeze mu wa gatanu,
ya 4,
mu wa kane,
hata sikuenda kufanya mtihani ya mwisho.
ni ukuvuga muri segonderi mu w'icumi, sinagiye gukora ibibazo byo birangiza umwaka.
Nikatafutiwa mzee wa miaka 50.
Bandonderera umutama w'imyaka 50.
Mimi niko na miaka 16 tu.
Jewe mfise imyaka 16.
Sijui nakimbilia wapi.
Sinzi aho ndi buhungire, nta bwenge mfise bwo gufata urugendo ngo mpunge.
Sina akili ya kutoroka. Kila mtu ananiangalia nisitoroke.
Bose ngo bancungere umutekano kugira singira aho nja.
Kwamba utaolewa kwa lazima.
Barambwira ati ni ngombwa utegerezwa kurongorwa ku nguvu.
Nikafanyiwa harusi na nguvu
Bankorera ubukwe bandongoza ku nguvu
kwa huyo mzee ambaye miaka 50.
kuri uwo mutama yifitiye imyaka 50, nawe kandi yari umusirikare.
Na yeye alikuwa mwanajeshi. Ili anitishe na bunduki niwache mambo ya Kristo.
Kugira azarankanga afise inkoho mpebe byo gukizwa.
Nikajikuta nimeingia kwa ile ndoa kwa njia hiyo.
Nsanga ninjiye muri urwo rugo biciye muri iyo nzira.
Sasa huyu baba ameoa wanawake 4 mbele yangu,
Uyu mutama rero aza afise abandi bagore bane, ngira uwa gatanu,
lakini hajawahi pata mtoto.
ariko ntarigera aronka umwana.
Sasa kwa sababu mimi nimeingia kwa ndoa,
Kubera rero je ninjiye muri urwo rugo namaze gusezerana nawe, nta kundi nta yindi nzira nifise, sinshobora kwivugira,
sina otherwise, sina njia nyingine, siwezi kujitetea. Kaingia hivyo tu.
ndarongogwa uko.
Nikamwambia kwa sababu sasa nimeingia,
Ndamubwira ati ko namaze kurongogwa,
nitaomba Mungu anipe mtoto, wajue Mungu wangu anaweza kukupatia mtoto.
ngiye gusenga Yesu wanje nk'umwana kugira bamenye ko Yesu ashobora gutanga abana.
Haleluya.
Amen.
Sasa kwa sababu yule baba ni mtu mzima,
Kuko umupapa rero yari umuntu azageze mu zabukuru,
akawa anafanya kama ananirepu mimi.
yagira nk'ibyo ariko aramfata ku nguvu,
Kwa nguvu, anafunga kamba kila mahali.
yamfata ku nguvu misi yose, yambohesha imigozi ariko aramfata ku nguvu, yankorera ibyamfura mbi kuko naragira isoni zo kwambura impuzu imbere yiwe.
Yaani kwa nguvu, kwa sababu mimi sinaogopa. Unaona huyu mtu ni baba yako na wewe ni mtoto. Ninalia kufanya mateso kwa ajili ya hiyo.
Narira nkiyumvira ingene nokora ico gikorwa nkabona ko ari amarushwa.
Kwa hivyo hivyo tu, kwa njia hiyo hiyo tu, nikamwambia Mungu nipe mtoto wajue baba yangu aliye juu anaweza na kuwapatia mtoto.
Uko nyene niko twabanye. Ndavuga ati Yesu mu mwana kugira bamenye ko Imana yanje ari itanga abana.
Nilifunga siku 7.
Ndisonzesha iminsi 7, ndaronka, ndasama inda ya mbere ivamwo ifise imaze amezi 3, ndasubira kwisonzesha ndonka iyindi nda, ndasama iyindi nda.
Nikapata mimba ya kwanza. Ikatoka na miezi 3 ikatoka. Nikaendelea kufunga. Nikapata mimba. Sasa yule baba anasema nitakununulia gari, nitakununulia hii.
Uwo mupapa rero Arankunda aravuga ati nzokugurira imodoka wewe.
Nikamwambia gari yako mimi sitaki.
Ndavuga ati iyo modoka yawe yigumane.
Wewe kubali Yesu tu.
Wewe wemere Yesu gusa.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu hata kwetu nyumbani kuna magari na kila kitu.
Kuko iwacu iyo naje mvuye hari imodoka n'ibindi byose.
Hizo vitu vya dunia hainisaidii.
Ibyo byo mu isi ntacyo bimfasha, ntibinkanka kandi ntibizomvugira mu ijuru.
Wala haitanitetea mbinguni. Hata ukijenga gorofa ya milioni 10, hata uwe na gari kila njia,
Naho kubaka igorofa irenze amagorofa 10 ntibishobora kugufasha, uzobisiga byose ngaha, uzobireka byose hano, uzokwinjira uko umeze mu mva, ahantu hatagira itara, ahantu imva ari umwijima, ahantu hatagira umuyaga nkuba, niwe uzobazwa ibyo wakoze gusa.
utawacha hapa hapa. Utaingia ulivyo kaburini. Mahali hakuna taa, mahali kaburi ni giza, mahali hakuna umeme. Ni wewe tu ulifanya nini? Je, ulikiri Yesu?
Mbega wemeye Yesu?
Vitu material ya dunia hainisaidii chochote.
Ibindi bintu byo mu isi ntacyo bizogufasha.
Haleluya.
Amen.
Nikapata mtoto, nikazaa mtoto wangu msichana.
Ndabyara umwana w'umukobwa.
Ako saa hii form 2. Yes, form 2 mnasemaje?
Ari mu w'umunani.
Form 2. She is now 15 years.
Uwo amaze imyaka 15.
Miaka 15. Baada ya hapo
Inyuma zaho
mimi nilikuwa na msichana wa kazi.
mfise umukobwa w'umuyaya yafashe ibikorwa.
Hiyo msichana wa kazi alikuwa ni Mkristo.
Uwo muyaya yari umukristo,
Anatoka sehemu ya jirani kwa Wakamba pale.
yava mu babanyi ahantu bita Wakamba.
Nikamtuma Biblia.
Ndamutuma aze kungurira Bibiliya, ansangurire Bibiliya.
Aninunulie Biblia. Sasa mimi nasoma Biblia kama storybook.
Jewe nasoma Bibiliya nka kumwe basoma ikinyamakuru, sinamenya aho ndi buhere canke aho ngarukiriza, napfa kuyisoma.
Sijui pa kuanzia pa wapi, mimi nasoma tu. Sasa ile baba akikuja nyumbani,
Wa mutama atashe mu rugo, numva imodoka hariya kuri portaye,
nikisikia pip pip ile gari, anasema ficha baby, Biblia ndio huyo anakuja.
nabone wa mukozi yiruka wishiye iyo Bibiliya araje,
Nakimbia naficha kwenye dari kule juu
naca niruka nkayishira muri plafo kugira ntayibone Bibiliya.
ili asione Biblia. Lakini wewe uko na Biblia hapo.
Ariko wowe uravuze Bibiliya hano ntuyisoma, nawe ntuyisoma, kandi ntuwihisha, nta muntu wakwiruka kw'inyuma.
Hata usomi, na wewe usomi na ufichi. Mungu akusamehe sana.
Uhoraho akugira imbabazi cyane.
Haleluya.
Amen.
Akikuja basi mimi nakaa. Siku ile akitoka tena nasoma Biblia, naficha huko.
Aje umunsi ari muhira naca mpeba gusoma, agiye gusa nca ntangura gusoma.
Nilikuwa napenda kuangalia TV Joyce Meyer.
Nakunda kuraba televiziyo umuvugabutumwa yitwa Joyce Meyer,
Joyce Meyer, kipindi ya Joyce Meyer.
bwa butumwa bwiza bwa Joyce Meyer buca kuri televiziyo.
Sasa napenda kuangalia, akikuta mimi naangalia ile TV ya ile ya Kikristo, anavunja TV.
Asanze ndiko ndaraba iyo televiziyo iyo y'abakristo, yaca amenagura televiziyo, aravuga ati ushobora kuminura abana bahinduka bakafiri nka wewe.
Anasema huwezi kufanya watoto wangu kafiri kama wewe. Lakini Mungu ni wa ajabu.
Ariko Imana ni igitangaza, ejo agasubira akazana iyindi televiziyo.
Kesho analeta ingine mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Yeye anavunja, kesho anaenda kununua mwenyewe.
Ayamenye ejo akagura iyindi akazana.
Huyo ndo Yesu.
Uwo niwe Yesu.
Haleluya.
Amen.
Ninaendelea kuangalia.
Nkakomeza nanjye ndaba, yasanga ndiko ndayiraba agasubira akayimenagura.
Akikuja anavunja tena. Mungu anamguza tena, kesho anakuja na TV.
Uhoraho akamukora ejo akazazanye iyindi.
Haleluya.
Amen.
Nikazaa mtoto wa pili wa kiume.
Ndabyara umwana agira kabiri w'umuhungu,
Sasa watatu alikuwa, nikazaa watatu tena.
ndasubira ndabyara uwundi agira gatatu, ni umusore nawe nyene.
Ni kijana pia. Alipofika miaka mitatu, nikiwa nimekaa kwenye kiti,
Ashikanye imyaka 3, nicaye ku ntebe,
yule baba, nilikuwa naishi nyumba ya ghorofa ya juu na chini.
naba mu igorofa, inzu zekeranyije hejuru no hasi.
Huko ni room ya kulala, huko ni sitting room chini.
Hejuru niho twaryama, hasi twapfa kwicara turuhutse.
Sikusikia huyu baba anashuka.
Sinamenye ko ariko aruruka ingazi avuye ku igorofa hejuru.
Alikuwa anakuja polepole, mimi simuoni.
Yaje buhoro buhoro, ntamwumva ntamubona.
Alipoona mimi nasoma Biblia,
Ansanga giturumbuka ndiko ndasoma Bibiliya.
akarudi juu tena kwanza.
Asubira hariya ku igorofa, hariya muri etaje, azana ya ntambi y'abasirikare
Akaenda kuchukua kisu. Kwa Kisomali sisi tunaita safe. Huku iko na nini hapa naye inakata, huku inakata, ya kuchinja mbuzi.
ikarishe kubiri,
Maelezo ya kisu ya kuchinja mbuzi.
imbugita yari ikarishe kubiri niyo yamuzaniye.
Sasa alipokuja mimi niko busy, yani
Amaze kuyizana nanjye nasamariye muri Bibiliya ndiko ndasoma, ubwenge bwose bwahereye muri Bibiliya.
akili yote iko kwa Biblia. Nikakuta mtu hapa.
Mbona tuza tureha,
Sasa nimeshindwa na nashika kisu.
nawe kandi afise intambi,
Nikainua mguu hivi.
ndagira uko, aca nkubita ya ntambi ngaha mu kuguru.
Akanichoma miguu. Hii hapa.
Kachoma mguu akafanya.
Arakubita mu kuguru ya ntambi.
Haleluya.
Amen.
Sasa hii mguu ikawa inafanya hivi.
Uku kuguru abageze no kwigufa gutangura kugira uko.
Haiwezi kanyanga chini, haiwezi fanya nini.
Sinshobora gushobora kushira hasi.
Akaniambia kufa wewe kafiri.
Arambara ati fa we umukafiri.
Huwezi fanya watoto wangu kafiri.
Ntushobora guhindura uruvyaro rwanje kuba abakafiri.
Sasa cha ajabu, huyo Allah ambaye alikuwa anaabudu mara ya kwanza
Rero uwo Allah nasenga ubwa mbere yari yamwimwe umwana.
hajampatia mtoto. Yesu ndo amempatia huyo mtoto.
Yesu ni wamuhaye abana.
Alafu anasema mtoto asifuate Yesu.
Akaca avuga ati Yesu abana ntibakurikire Yesu.
Haleluya.
Amen.
Akaniambia sikupeleki hospitali.
Arambwira ati uzoborera muri iyo nzu sizokuvuza.
Hiyo mguu itaoza hapo
Uko kuguru kurabora
mpaka ufe pale.
ufiraho.
Nikaa karibu mwezi 8.
Ndicarana cya gikomere mu nzu hafi amezi 8.
Kinonda ikaanza kuweka dudu ile.
Kwa kuguru hahandi yankubita imbugita hatangura kuva inyo.
Sasa imeanza kuweka, inaanza kunuka na dudu.
Cyaraboze gitanguye gusohora inyo.
Nikaanza kulia, nikaanza kuomba Mungu.
Ntangura kurira ndiko nasemera nsenga.
Nikamwambia ewe Yesu, guza huyu mwanaume anipeleke hospitali, nitakutumikia milele.
Ndavuga ati we Yesu we, kora kuri uyu mugabo antware ku bitaro, nzogukorera ibihe bidashira,
Nataka kutembea nitoke hapa.
kandi nkeneye gutambuka kugira mve muri runo rugo.
Mguu inaendelea kuoza.
Ukuguru kubandanya kubura.
Siku moja yule baba akakuja akaniambia, wewe mjinga, twende hospitali.
Wa munsi umwe w'umupapa araza arambwira, wakijuju we cyangwa ndagutware kwa muganga
Peke yake.
wenyene.
Akaniambia ingia kwa gari twende hospitali.
Atinjira mu modoka ndagutware ku bitaro, kandi niwahirahira uvuga ngo nije ndagukubise iyo ntambi ndakurasa.
Na ukisema mimi nimekupiga kisu, nitakupiga risasi. Nikamwambia siwezi kusema.
Ndavuga ati wowe Yesu nshobora kubivuga.
Akaweka kwa gari tukaenda.
Aranshyira mu modoka aranjana,
Akaenda kwa ATM ya benki, ATM.
agenda ahantu bakuza amahera,
Anataka kutoka kadi atoe pesa.
agomba gushyiramo akarata ko gukuza amahera.
Amesahau pini yake ya M-pesa, ya benki.
Ibagiye kagakarata nimero ya konte yiwe, kagakarata ashyira muri yinjizamo kugira basohore amahera, yakibagiye.
Akasahau. Akarudi kwa gari.
Asubira mu modoka
Akasema sijui namba ilikuwa ni ipi.
ati inimero nazibagiye sinzi izo arizo.
Nikamwambia Yesu,
Ndamubwira Yesu,
usikubali nirudi nyumbani.
ntiwemere ko bansubiza muhira, ntazosubira kuntwara ku bitaro, nyempishurira izo nimero.
Huyo hata nipeleka hospitali tena. Nionyeshe namba. Yesu akaniletea namba 4 mbele ya macho yangu.
Yesu arampishurira nimero za konte mu maso yanje.
Haleluya.
Amen.
Nikamwambia au namba ilikuwa hii.
Namubwira ati izo nimero wawe wayibagiye ngira zarizi.
Akaniambia pa, akanipiga pa.
Arankubita ko pa pa.
Wewe mchawi wewe, ulijuaje namba yangu?
Wowe umurozi wewe wazikuye he? Izo nimero wazikuye he?
Ulijuaje namba yangu?
Wayimenye gute iyo nimero ya konte yanjye?
Sasa nimekaa hapa nimefanya uchawi gani?
None ngaha nakoze uburozi nyabaki.
Kapiga huku imevimba tena.
Arankubita umunwa wose urabyimba, amaraso araseseka.
Damu inanitoka. Tukaenda hospitali.
Turabandanya mu bitaro.
Alipotoa hela tukaenda hospitali.
Amaze gusohora amahera turabakomeza ku bitaro.
Nikakaa hapo kwa hospitali, akaniambia sasa daktari ananiuliza ulikuwa unaongoja mpaka mguu inataka kukatwa?
Ndicara aho ku bitaro. Umudokiteri arambaye ati none warindiriye gute ko ukuguru kurinda kubora bagera tugeze aho toguca?
Daktari akasema mwezi mmoja ungekaa zaidi ya mwezi mmoja angekata mguu.
Ati iyo wari kugusubira kwicara ku kwezi ku kuguru twari kuguca.
Kwani wewe ulifanya nini?
Mbega wowe wakoze iki kugira umere uku?
Sasa yule anasimama hapa, siwezi kuongea, naogopa.
Wa mugabo w'umuhanje w'umusirikare ampagaze ku mutwe, sinshobora kuvuga ingene bimeze.
Nikaanza kusema mambo ya uongo tu nitoke hapa.
Ndavuga iby'ibinyoma gusa kugira bamvure gusa.
Sasa ile nyama ya huku ndani
Ya za nyama zo ngaha mwivi ziza zaraboze ntibashobora kuzishona.
imeoza, haiwezi kushoneka vizuri. Nikakatwa nyama upande huu na huu, nikajaziwa huku
Barankura inyama ngaha ku matako bashira hajya ku kwa kuguru kugira bishoboke ko banshona neza.
ili iweze kushoneka vizuri. Haleluya. Nikaenda nikarudishwa nyumbani.
Baransubiza muhira,
Nikapatiwa ile unahitaji crutches.
bampa amabekiye, ntangura kuza ndatambuka ku mabekiye.
Naanza kutembea na sasa anasema kufa.
Aravuga ati fa.
Anaenda kuambia ndugu zangu.
Agenda kubwira abiwacu.
Ndugu zangu wanasema wewe huwa tu ule ni kafiri.
Abiwacu umuryango wose uravuga ati genda umwice uwo n'umukafiri, mwica umukureho, uzoja mu ijuru niwamwica.
Huwa yeye kabisa, sasa wewe utaenda mbinguni.
Unajua sisi kwa Biblia tunaambiwa nendeni mkawafunze na mkawabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Urazi twebwe mu Bibiliya, Bibiliya iratubwira ati genda muhindure abanyamahanga, mubahindure kandi mubabatize mu izina rya Yesu Kristo.
Nendeni muwafunze.
Genda mubigishe.
Lakini upande mwingine wanasema piganieni dini yenu.
Ariko urundi ruhande bavuga ati mugwanire idini ryanyu, kuko niwica umuntu atari w'idini ryanyu uzoba ugiye mu ijuru.
Kwa sababu ukipiga yule mtu akikufa wewe unaenda mbinguni. Kwa hivyo hata mimi akiniua yeye ataenda mbinguni.
Kubw'ibyo niyanyica ayizera neza ko ari buje mu ijuru.
Mungu wetu anajipigania, hapiganiwi.
Imana yacu irigwanira, ntirinda kugwanirwa.
Mungu wetu hako na uwezo wa kujipigania.
Amen. Imana yacu ifise ububasha bwo kwigwanira yonyene.
Mungu wetu ako na uwezo wa kutupigania sisi.
Imana ifise ububasha bwo kutugwanira na twebwe.
Sio Mungu ambaye anatutuma sisi tupigane kwa ajili yake.
Si Imana iturungika kuyigwanira.
Haleluya.
Amen.
Yesu anaweza.
Yesu arashoboye.
Ndio maana anasema msijipiganie, mimi nitawapigania.
Nico gituma avuga ati nimwigwanire, je nzobagwanira.
Haleluya. Kwa sababu hako na uwezo.
Amen. Kuko afise ubushobozi.
Sisi ametuambia kwa upendo na kwa unyenyekevu,
Twebwe yatubwiye ko dukundana kandi tucisha bugufi.
nendeni mkawafunze.
Yatubwiye mu bwitonzi kandi mu rukundo ati genda mubigishe.
Sio aenda kupigana.
Ntiyavuze ati genda mugwane.
Yesu ni wa upendo.
Yesu ni urukundo.
Haleluya.
Amen.
Ndio kwa maana sisi tunaenda kufanya uinjilisti
Nico gituma twebwe tujana ubutumwa bwiza tukabwiriza, tugenda tuvuga ubutumwa, tubabwira, tubigisha mu bwitonzi.
kwa kuhubiri kwa polepole, kuambia watu. Anayesikia asikie, anaye hasikii ni sawa.
Uwumva kumva, utumva nawe nyene, byose ni byiza.
Tutakutana siku ya mwisho.
Tuzohura ku munsi w'urubanza.
Haleluya.
Amen.
Niliporudi nyumbani nikaanza kutumia ile miguu polepole polepole.
Ngarutse muhira, ntangura gukoresha kwa kuguru, ndagushira hasi buke buke.
Akakuja akanikuta na ile Biblia.
Ansanga kandi visa ya Bibiliya.
Anasema wewe hutosheki bado nakuta na Biblia.
Aravuga ati wewe nturabona n'ingene nakugize, uracyakoresha, uracyakoza, uracyatora Bibiliya wewe.
Biblia nyingine. Akachukua Biblia ile akachoma moto.
Afata ya Bibiliya ayitera mu muriro.
Akachukua chemical akanimwagia kwa macho. Dawa.
Afata aside, umuti wa aside amusesa mu maso kugira mpume sinzosubira gusoma Bibiliya.
Nikiwa kipofu nisisome Biblia. Ndio kwa maana natumia miwani.
Nico gituma nsigaye nkoresha amarinete.
Siwezi kutembea huku bila hii miwani.
Sinshobora kubona ngo ngendagende ntambaye amarinete.
Sioni vizuri.
Simbona neza uhereye kuva uwo munsi.
Usiku ndo sioni kabisa.
Mw'ijoro hoho simbona habana mba.
Lakini nashukuru Mungu bado nakuona wewe.
Ariko ndashima Uhoraho kuba nkibona nk'uku n'uku.
Nashukuru Mungu bado nahubiri.
Ndashima Uhoraho kuba nkivuga n'ubutumwa.
Walikuwa wanataka kunifanya kiwete,
Yagomba mpindura ikimuga,
nikae kwa wheelchair maisha yangu.
ngume hasi n'ikimuga.
Lakini Mungu amesema hapana,
Ariko Uhoraho yavuze ati hoya, uzotambuka.
utatembea. Wakataka kunifanya kipofu,
Yifuza kumpindura impumyi, sinzosubire gusoma ngo ngende mbwiriza ubutumwa bwiza.
nisisome, nisiende popote. Mungu akasema hapana.
Uhoraho aravuga ati hoya, uzobona.
Mungu akiwa wewe upande wako,
Uhoraho ari mu ruhande rwawe, nta n'umwe yogira icyo agukoze.
hakuna mtu atakufanya chochote. Haleluya.
Amen.
Baada ya hapo
Inyuma zaho
nikatuma ule msichana Biblia ingine.
ndatuma wa mukozi wa muyayindi Bibiliya, nanje sinaruha.
Na mimi sikomi. Kwa Yesu kuna raha, ndo maana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akaniletea tena Biblia nyingine.
Asubira nzanira iyindi Bibiliya.
Akanikuta nayo tena.
Wa mugabo ansangana n'iyindi Bibiliya.
Wewe husikii?
We nturi kurumva.
Wakanichukua wakanifungia kwa chumba nyingine nje hapo ndani.
Aca mfata rero amfungira mu cyumba ca jenyene ngaho mu rugo.
Siku 3 bila kula bila kunywa.
Iminsi 3 batampa amazi canke ico kurya, nta na kimwe bampa.
Sipatiwi chochote. Anakuja ananiambia yeye na ndugu zangu.
Wewe na bene data tuvukana baza bakanshinyagurira.
Mtu ako na bunduki.
Afise inkoho.
Anasema wewe utarudi kusema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah,
Aravuga ati wowe urasubira kuvuga ati Yesu, kandi ngo urasubira kwatura uvuga ati ndemeye ko Muhammad gusa niwe ntumwa y'Imana kandi Imana ni imwe, canke ndakurase.
ama nikupige risasi. Mimi ninaambia piga.
Nkavuga ati rasa.
Wakati anataka kufanya kidole, kidole nakauka.
Agomba gukwega ngo andase, urutoke rukajamo gaze, siriko ikinjira mu rutoki ntiyarekura.
Haipiti.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anasema tena sema.
Aravuga ati subira wature.
Kidole nakataa.
Akagomba kundasa bikanka, urutoki rukanka.
Anasema wewe mchawi.
Avuga ati wowe uri umurozi.
Mimi nasema tu utarudi useme la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, hapana.
Urasubira uvuga ati la ilaha illallah Muhammad rasulullah, ngoya.
Kisu anachukua anaweka hapa.
Intambi agashira aha kw'izosi, agomba kerera umutwe, ukuboko kwiwe kukinjira amagazi bikanka.
Sasa ile anataka kufanya hivi, mkono inakataa, haiendi. Huyo ni Yesu.
Uwo ni Yesu yakoze ibyo.
Haleluya.
Amen.
Siku ya tatu wakasema, sasa wewe tutakupeleka Somalia ndani,
Umunsi ugira gatatu barasubira ati wewe wananiranye, turagutwara mu gisagara cya Somaliya, tugutange ku bashababu bakwicisha amabuye, wewe uri umugafiri.
tukupatie kwa Alshababu wakuwe huko, wewe kafiri. Nikamwambia sawa.
Ndavuga ati sawa.
Wakaenda kuchukua kuweka gari service,
Bagenda kuzana iyo modoka kugira banshiremwo bantware.
waje kunichukua kunipeleka. Nikakumbuka nimesoma Biblia mahali Mungu alifungulia Paulo na Sila gerezani, alifungua gerezani.
Ndibuka muri ya Bibiliya yanjye nasomye ahantu Uhoraho yatabaye Paulo na Sila baboshwe.
Nikamwambia Mungu, nifungulie vile ulifungulia hao gerezani,
Ndavuga ati Uhoraho, nyugurira nk'uko wagugururiye abari mu igereza, nzogukorera ibihe bidashira.
nitakutumikia milele. Nimelia, nimelia mpaka nimechoka, nimekaa.
Ndarira, ndarira, ndaruha, ndicara.
Watoto wangu wale wakubwa wawili, wale wakubwa walikuwa kama miaka 8, miaka 7.
Babana banje bakuru babiri bari nk'imba, umwe afise imyaka 8 undi imyaka 7, baryamye kuri urya muryango barira hanze, nanjye nkarira indani.
Wamelala hivi kwa ile mlango nimefungiwa ndani. Wamelia mpaka wamelala kwa mlango.
Bararize bararuha, baryama biyegeka ku muryango.
Niko na ule mdogo tu ndani ya room.
Urya tubohanye batuhanye n'urya mwana ari kwibere hajya mu cyumba.
Huyo alipolala na mimi nikalala, nimechoka kulia.
Uyu asinziriye nanjye ndasinzira kuko nisa narushe no kurira.
Baada ya muda mlango ikafunguka.
Inyuma y'igihe wa muryango uriyugurura, babana bakorokera wundi ngo pu.
Watoto wangu wakaanguka ndani. Wakaniambia, mama amka amka, mlango imefunguka.
Bavuga mama, umwana muryango uriyuguruye, vyuka mama, umuryango uriyuguruye.
Nikasema kifunguo iko wapi?
Ndavuga ati imfunguruzo mwazikuye he?
Hakuna kifunguo mama.
Nta mfunguruzo mama.
Nikataka kutoroka.
Ndashaka guhunga, ndiko ndahunga, ngomba guca muri porotaye nini, kumbe no hanze bugaye, sishobora kurengana.
Wakati natoroka, nataka kupitia geti kubwa. Kumbe wamefunga kifuli na huko nje. Siwezi kupita. Nikachukua nikazungusha drum ya maji, ile mitungi ya maji kubwa.
Mfata bya bingumbi bya bindi bashyiramo amazi ndabiryamika, ngenda ku gihome nk'uko.
Nikaweka mpaka kwa ukuta kama hapo. Nikaambia yule msichana ashikilie nipande.
Ndabwira wa mukobwa ati fata cya bya bindi bashyiramo amazi nanjye nurireko.
Nikabusu wale watoto wangu wawili.
Ndasoma ba bana banje ndiko ndabasezera, ndababwira ati musigare je ndagiye, nzogaruka kubatora.
Nikaambia mama, mimi naenda. Nitarudi kuwachukua. Nikasimama kwa ile mtungi.
Nduga kuri bya bindi bashyiramo amazi hejuru ku gihome,
Nikaambia ule msichana nipe ile mtoto mdogo.
ndabwira wa muyaya muwo mwana mutoya, ndamukororera hariya mu nyuma ya porotaye, nanjye ndakorokera inyuma ya porotaye.
Nikamrusha huko. Na mimi nikaruka huko. Mtoto mpaka akakatwa na waya hapa.
Umwana bya bisinga biramutabagura, ariko ararira.
Mtoto analia. Ule msichana wa kazi alinipa shilingi 10,000.
Wa muyaya ampa amahera 10,000 yari afise, ama 10,000 by'amakenya, arambwira ati genda.
10,000 ya Kenya. Akaniambia wewe nenda. Sijabeba chochote.
Nta kintu na kimwe natwaye, ntacyo nasohokanye, mfise umwana sinzi iyo tugiye.
Sina chochote. Niko na mtoto sijui naenda wapi. Haleluya. Wokovu ni gharama.
Agakiza ni ugutanga ikiguzi, agakiza ni ugutanga ikiguzi.
Wokovu ni gharama. Haleluya.
Amen.
Baada ya kutoroka na yule mtoto, nimeogopa kupita kwa barabara
Maze guhunga na wa mwana, natinye guca mu ibarabara kugira simpure nabo.
nikutane na hawa. Mimi nikaingia porini.
Ninjira mfata inzira yo mu ishyamba,
Kumbe nimeingia porini Somalia ndani.
nsanga nazimiye, ninjiye mu ishyamba rishikana muri Somaliya, sinamenye iyo ndi.
Hata sijui niko wapi. Nasikia tu mafisi huko, kuku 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 na masimba huko.
Numva ibikoko byo mu ishyamba biriko birakuga hariya, ntazi ibyo ari byo, ingwe n'ibindi n'intare, nta mwana w'umuntu n'umwe.
Hakuna mtu. Hakuna hata mwanadamu hapo. Kichaka kubwa kabisa.
Igisaka giteye ubwoba, ishyamba riteye ubwoba, burije,
Pori kabisa yani. Imefika giza. Sioni kitu.
simbona aho nokwiruhusa.
Nikamwambia Mungu, wewe ni yule ulinifungulia mlango.
Ndabwira Uhoraho, mbega Yesu si we wa wundi wanyuguriye umwango, niwemere ko banyicira muri iri shamba, sinicwe n'inyamaswa zo mu ishamba, simpure n'abarishababu bica abantu, nzogukorera ibihe bidashira.
Na sasa usikubali niuawe hapa. Nisikuliwe na wanyamapori. Nisikutane na hawa maadui wa kuua watu. Nitakutumikia milele. Neno langu ilikuwa moja tu.
Ijambo natura ryari rimwe, nzogukorera ibihe bidashira.
Nitakutumikia milele. Haleluya.
Amen.
Nikachukua ile mtoto wangu nikamshika hivi, nikakaa chini ya mti.
Mfata wa mwana ndamushyira mu maboko, turicara hasi, ndyama ndamuseguye mu kuboko kwanje mu ishyamba.
Nikalala chini ya mti na mtoto. Na unasikia mafisi na masimba huko,
Tumva ifisi n'intare ziriko zirakuga mu ishamba.
Nasikia niambia Mungu niokoe.
Ndavuga ati Yesu ntabara, ntiwemere ko banyica, ntiwemere ko mfa.
Usikubali nife. Nimeweka nadhiri mimi nitakutumikia milele.
Nashizeho, nasezeranye jewe nzogukorera ibihe bidashira.
Vile nililala, nimelala kama niko kwa godoro kitandani.
Uko nasinziriye, nasinziriye nk'uryamye kuri Dodoma mu gitanda, ndi mu ishamba.
Kumbe niko porini. Haleluya.
Amen.
Wakati nimeamka asubuhi,
Nikanguye mu gitondo
nikakuta nimefunikwa shuka nyeupe.
nsanga nafuswe ishuka yera. Tumuhe Yesu amashi. Haleluya, haleluya. Ishuka nafuswe niyi. Haleluya, haleluya.
Kuta nimefunikwa hii shuka nyeupe.
Nasanze nafuswe ishuka yera niyi nyene.
Hii shuka niko nayo miaka ya 6.
Iyi shuka ndayimaranye imyaka 6.
Nikakuta nimefunikwa na ule mtoto wangu.
Nsanga jena wa mwana wanje ukuntu twitunye hajya bamfuse iyi shuka.
Nimejaribu kuangalia nyayo za miguu ya watu,
Ndarondeza ibirenge by'uwaje kumfuka ndabibura, nta n'umwe nabonye.
hakuna hata mtu mmoja. Nikajua ni Yesu alinifunika mimi.
Menya neza ko ari Yesu yamfuse. Haleluya, amen.
Haleluya. Nikachukua shuka yangu nikabeba mtoto.
Ndatora ya shuka na wa mwana wanje.
Hiyo ni siku ya 4 sasa asubuhi.
Uwo n'umunsi ugira kane mu gitondo, nta na kimwe ndafungura.
Sijakula chochote. Nabeba mtoto.
Mbese umwana ngenda ndiko ndajugumira, ndiko ngwa mbyuka, nta nguvu nkifise.
Naanguka chini. Naamuka naanguka chini. Sina nguvu. Miguu yote damu inatoka.
Ya bya bikomere biri mu kuguru biriko birajojota amaraso, hahandi za nyuzi bashona biriko birashonoka, amaraso ajojota.
Ile mahali nimeshona uzi naanza kufunguka. Damu inatoka. Njaa inanishika.
Inzara ndaremvye.
Mtoto mahali inakatwa waya inatoka damu.
Wa mwana bya bisinga bya porotaye ahantu byamutabaguye biriko birajojota amaraso.
Niko porini. Nikaanza kutembea polepole.
Ngenda nikwega buke buke, mpura n'abayisomaliya bacunga ingamiya kandi n'abungere bazigama inka zabo.
Nikakutana na Wasomali wanachunga ngamia. Wanachunga na ng'ombe yao. Nikaanza kuwadanganya nipite pale.
Ndababesha kugira njabuke.
Nikawaambia familia yangu walipeleka ng'ombe kunywa maji upande wa Kenya.
Ndababwira ati abiwacu umuryango wacu watwaye inka igiye kunywesha muri Kenya.
Lakini sasa mimi nimepotea, sijui ni wamepita wapi.
Jewe rero twazimiranye sinzi aho baciye.
Naomba mnionyeshe njia ya kuingia Kenya.
Mumfashe munyereke akayira kari bunshikane muri Kenya.
Nikaambia kwanza naomba maziwa nikunywe, nasikia njaa.
Ndababwira icya mbere, mumfashe munkamire amata kuri izo nka zanyu nywe ngira mfe n'inzara.
Wakachukua ile kibuyu ya maziwa.
Bafata icyo bakamiramo amata, arakama ingamiya, ahejeje arampa ati ndagotomera uko nyene.
Akakamua ile ngamia. Akaniambia shika. Mimi nikakunywa. Hata sikujali kama maziwa yamechemshwa ama hapana.
Sinarabye ngo bayabijije bayashuhije mu canke bimeze gute.
Nikapatia na mtoto akakunywa.
Ndaha n'umwana aragotomera kugira ndonke inkomezi zo guhunga.
Nipate nguvu kidogo ya kutembea. Nikapatiwa kijana kama miaka 16,
Bampa agasore k'imyaka 16.
kama tulikuwa rika moja na ule kijana. Yaani yule kijana alikuwa mdogo mdogo tu na yeye.
Uwo ngo yarakira umwana, uwo musore
Akaambiwa nionyeshe njia ya kuenda pale.
baramurungika ati umwereke inzira haca.
Tukatembea tukatembea.
Turajana n'uwo musore.
Nikamwambia nisaidie kubeba mtoto, siwezi.
Ndamubwira ati ntwaze umwana ndarushe.
Nikupofika upande wa Kenya huko Garissa, upande wa Kenya huko.
Maze gushika iyo Garissa mu ruhande rw'Kenya,
Akaniambia basi hayo ndio ile pale, wewe nenda.
arambwira ati bandanya Kenya ngiri hariya komeza.
Nikaenda kusimama kwa barabara kuongoja gari.
Ndagenda mw'ibarabara ngiye gutega imodoka,
Nikangoja nikakuta basi inatoka Garissa inaenda Nairobi.
ndarindira nsanga bisi iraje igiye Nairobi.
Mimi nikaingia tu ndani.
Ndinjira muri iyo bisi, sinzi iyo ndiko ndaja, sinzi ngiye kwande, je nuri imodoka gusa.
Hata sijui naenda wapi. Sijui naenda kwa nani. Mimi nimeenda tu, nimepanda gari. Kufika Eastleigh Nairobi.
Ngeze Isiri muri Nairobi, n'umwungere arazi ahantu hitwa Isiri, ni igisagara gituyemo Abasomaliya benshi.
Hata mchungaji anajua Eastleigh. Ni mahali ya Wasomali wengi. Nikaogopa hapo.
Ndatinyaho.
Nikienda mahali nje ya Nairobi kidogo inaitwa Kiserian.
Ngenda hanze y'i Nairobi ahantu bita Kisereni, aho haba Abamasayi.
Kiserian kwa Wamasai. Nikaenda hapo.
Ndagendayo,
Nikaenda nikatafuta room ya nikakodi chumba.
ndagenda ndakotesha agashamburete, nta matera mfise, nta na kimwe mfise.
Sina godoro. Sina chochote. Ninalala kwa floor na mtoto wangu.
Naryama kw'isima n'umwana wanje.
Tulikuwa tunafunika tu hii.
Ico twifuka ni ishuka nahawe, nta kindi nari mfise kirenze ishuka.
Sina kitu kingine isipokuwa hii. Ninalala na mtoto wangu pale.
Nkaryama n'umwana wanje hasi.
Nikaanza kutafuta kibarua
Ntangura kurondera ikete,
kwa watu ambao wanajenga manyumba.
ntangura kurondera ko bompa akazi kuri ba bandi mb'umuyede wa ba bandi w'abamaso.
Nipate kitu ya kukula.
Kugira ndonke ico mfungura.
Wengine wanasema Wasomali wako na pesa huko, wewe unafanya kazi hii gani?
Bakambwira ati abiwanyu Abasomali ko batunze, wowe uriko urakora iki ngaha?
Ama unakuja kutuchunguza wewe?
Canke wowe uje kudusuzuma wewe?
Naanza kuambia hapana.
Nkavuga ati oya.
Nikaanza kupata wengine, kuna dada akanipatia kazi
Umumama umwe arampa akazi
ya kubeba ile matofali kupeleka huku.
yo kuba umuyede, nkaguma ntora amatafari nkaha abafundi, naha abafundi nabo umuyede, nkicarika umwana wanje munsi y'igiti,
Kupeleka huku na huku kama fundi. Nakalisha mtoto wangu hapo chini ya mti. Tukilipwa chakula hela jioni, nusu niweke.
baduhemba ku mugoroba mbike dukeya,
Hiyo ingine naenda kwa kibanda kwa mama nitilie, naenda kukula chakula.
ututundi nagenda ndondera ahantu bagurisha aho uturesitora aho bagurisha ibyo kurya nkarya.
Kwa sababu sina sufuria, sina kitu ya kupika chochote.
Nta isifuriya nari mfise, nta kintu na kimwe nari mfise.
Nilikuwa mara nakoroga sementi
Ikindi gihe nakoroga isima,
mpaka nimejua kujenga.
kugera aho naciye menya ibyo kubaka.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa napatia hiyo mateso kama hivyo kila wakati.
Iyo mibabaro naciyemo nk'iyo, igikorwa kimaze guheraho,
Kazi ilipoisha, nikaanza kufanya kazi ya kondakta ya magari.
ntangura gukora akazi k'ubukomvuwayere bw'imodoka.
Kondakta ya basi.
Naca mba umukomvuwayere wa bisi, ndavuga ati injira injira injira.
Nasema beba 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 kwa mastendi. Haleluya.
Amen.
Nimepeleka mtoto mahali ya kukaa kwa bibi, kwa naitwa nini ile kwa Kiswahili mnahitaji? Yeye ya kuweka watoto wakae.
Umwana nca ndamutwara, ngenda mutwara ahantu ndi bububise aho barerera abana, je nkaza gukora akazi k'ubukomvuwayere.
Daycare. Daycare. Nilikuwa naweka hapo ili niweze kufanya ile kazi.
Namubisa aho kugira ashobore gukora ico gikorwa.
Baada ya kuendelea kufanya kazi kwa mwezi mmoja,
Maze gukora, maze kumara ukwezi ndiko ndakora, nayo nca numva ndushe rwose meze, ndaja ku bitaro,
nilikuwa najisikia vibaya. Nikaenda hospitali. Nikaambiwa mama uko mjamzito.
barambwira ati wewe urafise inda.
Nilikimbia na mimba mimi sijui.
Nahunze wa mugabo kumbe ndafise inda.
Nikaambia Mungu niokoe, hii ni shida hii.
Ndavuga ati uhoraho urantabara urankiza ikibazo.
Nikamwambia Mungu mimi siwezi ua mtoto.
Ndavuga ati je sinshobora kwica umwana, ni wowe uri bumfashe.
Wewe ndo utanisaidia. Haleluya.
Amen.
Baada hapo nikasikia jioni moja kuna kanisa inaimba mahali hapo.
Ku mugoroba numva urushengero bariko bararirimba ku ruhande, hari kwa Mungu.
Ilikuwa Jumapili. Nikauliza mama jirani yangu, hiyo kanisa nasikia inaimba ni wapi?
Ndabaza umubanyi, iyo urwo rushengero numva bariko bararirimba mbega ni hehe?
Akaniambia wewe pita huko huko utakuta huko mbele.
Ati werengana hariya urondera ishengero hariya murahurira hariya.
Mimi nikaenda mpaka huko.
Ndagenda hiyo,
Baada ya kusimaliza ile ibada, nikamwambia mchungaji shida zangu.
maze kurangiza miga, ndabwira umwungere ibibazo byanje.
Nikamwambia sina hata mahali ya kuweka hata godoro.
Ndamubwira ati singira naho noshira akamatera, mumfashe ni matera ndonka gatoya aho umwana nomuryamika.
Na naomba nisaidieni godoro, nipate tu mahali ya mtoto kulala. Ule mchungaji na wengine wakakuja kuangalia mahali mimi naishi.
Urya mwungere n'abandi baraza kuraba aho ntuye, basanga niryamira ku isima ataco sasa, ishuka gusa niyo mfise.
Wakakuta ni sementi tu, hakuna kitu kingine. Ni hii shuka tu. Nilikuwa nafua nguo usiku naamka kuvaa asubuhi.
Namesa umwambaro nari mfise mw'ijoro nkawambara mu gitondo.
Usiku nafua nguo ile mimi nimevaa.
Uyu mwambaro nambaye nawumesura mw'ijoro, nkaca nifuka ishuka mu gitondo nkambara wa mwambaro wanje.
Najifunika hii shuka. Asubuhi navaa ile nguo tena. Sina nguo ya kubadilisha.
Nta wundi mfise wo gukaba, n'umwana wanje nuko nyene.
Mtoto hana nguo ya kubadilisha. Walipokuja kuangalia mahali naishi,
Baje kuraba homba,
wakaanza kusema sasa tutangoja tuchangue. Wakachanga pamoja kanisa.
baca bavuga mu ishengero barateranya amahera, bangurira igitanda, bangurira imatera, aba mama banzanira imyambaro, banzana n'amashuka.
Wakanunulia kitanda, wakanunulia godoro. Wamama wakaniletea nguo, wakaniletea mashuka. Yule ako na mtoto kama harika ya mtoto wangu,
Wa wundi afise umwana angana n'umwana wanje yaca azana imyambaro z'umwana.
wanaletea nguo mtoto yangu. Ndio ninakwambia Wakristo wako na upendo.
Nico gituma ndakubwira ko abakizwa bakundana.
Hapo nitawatetea mpaka mbinguni.
Aho nzobavugira jewe kugera mu ijuru.
Wakristo wako na umoja na upendo.
Abakizwa bafise ubumwe barakundana.
Haleluya.
Amen.
Dakika kidogo nyumba imejaa.
Iminota mike inzu yari yuzuye ibintu.
Nikiwa naendelea kwenda ile kanisa.
Ndabandanya muri iryo shengero, kandi nkabandanya nkora caga kazi k'ubukovayeri.
Lakini mimi naendelea kufanya kazi yangu ya kondakta. Haleluya.
Amen.
Lakini wewe ukipata shida kidogo
Ariko wowe uhuye n'ibyago gatoya ukavuga ati Yesu yampevye, Imana ntiriko irambona.
unaanza kusema Mungu hanioni. Mungu hanioni. Ungekuwa umepitia hapo nimepitia ingekuwaje?
None nimba wari guca mu byo naciyemo byari kugenda gute?
Ingekuwa umewekewa bunduki ungesema basi mimi narudi hapo.
Iyo bari kugushira intongota bari kuvuga ati je ndasubiye mu Bwisilamu, je ndasubiyeyo, ndayemeye gusubirayo.
Ndarudi hapo basi. Ungewekewa kisu ungesema basi.
Iyo bari kugushiraho intambi wari kuvuga ati ndemeye gusubira, mvuga ati la ilaha illallah.
Mimi narudi nasema la ilaha illallah. Na wakati ungesema ndio kisu inapita.
Kandi iyo wari Kubyatura niyo ntambi yari kukirengana bakagucumita, kuko wari wamaze gutanga isengesho rya nyuma.
Kwa sababu utakuwa umesema shahada yako ya mwisho. Haleluya.
Amen.
Lakini kwa sababu nimekataa, nikasimama na imani nikakataa,
Ariko kubera nagumye mpagarara ndanka, ndahagarara mu kwizera ndavyihakana, Uhoraho ntiyarekuye ko banyica.
na Mungu hakuruhusu.
Amen.
Sijamaliza kazi ya Mungu.
Ntaraheza igikorwa cy'Uhoraho.
Wakati nitamaliza kazi yake,
Ninaheza igikorwa cyiwe, azombwira ati mwana wanje, kazi wanje.
ataniambia mtoto wangu kuja sasa. Lakini kabla sijamaliza kazi, siwezi kufa, nitaendelea kuhubiri Injili.
Ariko ntararangiza igikorwa sinshobora gupfa, nzobandanya mvuga ubutumwa bwiza.
Haleluya.
Amen.
Baada ya muda nikashinda kufanya kazi,
Inyuma y'igihe ndaruha ndiko ndakora ibikorwa,
na ile kazi nilikuwa nafanya
kandi bya bikorwa nari nsanzwe nkora, naciye nduha kubera yambanye nari mfise.
nikazidiwa zaidi. Nikamwambia Mungu nisaidie, nifanye nini?
Ndamubwira ati Uhoraho ndongora ico nokora.
Mungu akanikujia usiku, akaniambia utaenda Tanzania.
Aranyireka mu ijoro, arambwira ufate urugendo uje Tanzania.
Mimi sikuenda Tanzania kama kujitaka mimi. Sikuenda Tanzania kwa sababu mimi nimetaka.
Sinagiye Tanzania mu bushake bwanje, ni Uhoraho yandekuye kujayo.
Ni Mungu aliniambia niende. Nikaenda kumwambia mchungaji, Mungu ameniambia niende Tanzania.
Ngenda gusezera umwungere, Uhoraho yambwiye ngo nje Tanzania.
Sasa anasema Tanzania wewe unajua nani, unaanzia wapi?
Arambwira none Tanzania ugiye uzinanye nande, uri buherehe?
Nikamwambia hata hapa mimi sikuwa najua.
Ndavuga ati no ngaha nta n'umwe twari tuzinanye, Uhoraho niwe yanzanye hano, kandi ndaza ku rushengero rwawe muramfasha, ndaronka igitanda n'ibintu byose, no hiyo ni wazonyakira andongore.
Mungu alinileta hapa. Nikakuja kwa kanisa yako, mkanisaidia, nikapata kitanda, kila kitu. Hata huko Mungu ataniongoza. Mimi nitaenda huko.
Je ndagenda nk'uko yambariye.
Sasa akaniambia
Arambwira
tuuzeuze hizi vitu,
tugurishe ibyo bintu dufise,
alafu tukuongezea pesa nyingine
tukongereza amahera y'itike kugira ugende.
ili uende. Mimi nikakataa ile vitu kuuzwa.
Ndanga ko batakwiye kugurisha ibyo bintu.
Nikamwambia hii vitu yote haitauzwa.
Ndavuga ati ibi bintu byose dushobora kugurisha, tora ibyo bintu byose ubishyira mu rushengero.
Chukua hizi vitu weka kanisani. Kuna mtu atakuwa na shida kama mimi atapitia hapa,
Hari uwo umugogo umurushwa nka jewe azoza mu rushengero mumufashe, bizomufasha, ariko sinshobora kubidandaza.
itamsaidia. Lakini mimi siuzi chochote. Haleluya.
Amen.
Lakini wewe ukihama hata ile carpet imepasuka na hama naye.
Ariko wowe wimutse na tapi tabuse ugenda wimukanye,
Hata upatie jirani.
nubaho n'ababanyi turi kumwe.
Hello. Jaribu kutoa. Patiana, Mungu atakupea ingine mbele.
B'umuntu atanga uhe abandi kugira Uhoraho aguhe ibindi.
Wakati unakataa na hiyo carpet imepasuka, unafunga baraka zako.
Igihe ugumanye ya tapi yatabuse, uba uriko urugariza imigisha yawe, ariko niwatanga imigisha ica yuzoca yuguruka, ntuzoba umwinyemanyi.
Lakini ukitoa, baraka inafunguka. Usikuwe mchoyo. Haleluya.
Amen.
Siri ya kutoa ni baraka unapata zaidi ya ile.
Ibanga ryo gutanga rizana umugisha.
Haleluya.
Amen.
Nikawacha kila kitu pale.
Ndareka ibintu byose aho.
Kanisa ikachanga, wakaninunulia sanduku.
Urusengero rurateranya babangurira isanduku, natwaye imyambaro yanje gusa, ibintu byose ndimurira ku rushengero.
Nilibeba nguo zangu tu. Kila kitu nimewapeleka kanisani. Nikakuja Tanzania.
Ndaza i Tanzania, nca i Mwanza.
Nikapitia Mwanza. Kumbe Namanga ndio ilikuwa karibu, lakini ilikuwa sijui.
Sinamenya ko Mwanza ariho hafi, sintabyo namenye.
Nikapitia Mwanza.
Ndaca i Mwanza, kumbi ku rubibe rw'i Mwanza, nshyiseyo i Mwanza,
Mpaka ya Mwanza. Nilipofika Mwanza, nililala kwa stendi na mtoto. Nimelala hapo kwa stage ya mabasi.
naryamye hajya kuri parikingi n'umwana, kuko nta n'umwe nari nzinanye, ntawe nari nzi ngiye.
Nimelala hapo kwa sababu sijui naenda wapi. Mungu akaniambia enda mahali inaitwa Singida.
Uhoraho arandongora ati genda hano hitwa Singida.
Nikaenda hapo Singida.
Ndagendaho, nta n'umwe tuzinanye, mfise amahera makeya gusa.
Sijui mtu. Niko na pesa kidogo tu. Nikakutana na kijana mmoja ambaye ameokoka.
Mpura n'umusore umwe yakijijwe, ndamwiganira iby'iwanje,
Nikaanza kumhadithia story yangu. Nikamwambia nionyeshe mahali nichukue nilipe kodi ya chumba nilipe kodi.
ndamubwira ati nyereka hano nofata agashamburete ndakabemwo, ndarondera icyumba, wibuke ko ataco na kimwe mfise.
Nikatafuta chumba. Kumbuka sina godoro, sina chochote. Yule kijana akasema nitaenda kuongea na mke wangu,
Umugore uwo musore aravuga ati ndaza kuvugana n'umugore wanje
tutakuletea godoro na shuka.
tukuzanire imatera n'ishuka.
Unaona niliwacha ile nyingine.
Nubona ko nasize ya yindi, Uhoraho atagiye kumpa ibindi iyo ngiye, narinze kugura amahera yanje.
Na Mungu ananipea nyingine hapa bila mimi kununua pesa yangu. Hiyo ndio kutoa, na Mungu akubariki.
Uko niko gutanga, kandi Uhoraho akaguha umugisha.
Ukishindwa kutoa unajifungia baraka wewe.
Wananirwa no gutanga uriko urugariza umugisha wawe ubwenyene.
Alafu unasema Mungu kwa nini anibariki?
Hama bakavuga ati kubera ko Uhoraho atamezagira, kubera ko atamezagira.
Mungu si anibariki. Tolea Mungu, fanya kitu kwa sababu ya Mungu.
Tangira Uhoraho, kuko ibintu ufise wabihawe n'Uhoraho.
Ile kitu unatoa, utoi kwa sababu ya mtu yote.
Ico utanga ntuba uhaye umwana w'umuntu, uba utangiye Uhoraho.
Unatoa kwa sababu ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Ama mnadhani wachungaji wanachukua pesa? Hapana.
Nimwibaza ko ababungere nibo barya impere?
Saa ingine kanisa inataka ujenzi, inajengwa naye hiyo.
Oya. Kumbura ishengero riba rikeneye kubakwa, ribubakwa n'amahera.
Inaweza kuwa vyombo kama hii imeharibika inataka kutengenezwa.
Barashobora kubaha ibikoresho nk'ibi byononekaye bakabisubiramo, kubihingura, kubikoresha.
Saa ingine inatakiwa na wainjilisti watumwe kwenda kuhubiri.
Kumbure baba bakeneye ko batuma bavuga butumwa, kuja kuvuga ubutumwa.
Hiyo yote inahitaji pesa.
Ibyo byose bikenera amahera.
Sasa ukijitolea kwa kazi ya Mungu,
Wowe uriko uritanga kubw'igikorwa cy'Uhoraho, nawe aca guha umugisha urenze.
na Mungu anakubariki zaidi. Hata ukinunua hizo vitu umekalia,
Naho ugura izo ntebe wicayeko, ugura intebe zitanu ukazizana mu rushengero, Uhoraho nawe akaguha umugisha kandi.
unanunua viti vitano unaleta kanisani, Mungu anakubariki pia. Haleluya.
Amen.
Nimekaa pale nikatafuta ile nyumba,
Ndakota iyo nzu ndayibamwo, ndaronka imatora ndayishyira hasi ngo bandyama hasi
nikapata godoro, nikalala chini na godoro na mtoto wangu ule. Nikaanza kutafuta kazi.
n'umwana wanje, ndondera akazi, ngenda kurondera akazi,
Nikaenda kutafuta kazi. Naenda kuosha vyombo kwa mgahawa ile hoteli,
ndagenda koza ibyombo kwa bantu bamamanitiriye mu resitora kugira ndonke ibyo kurya.
wanipatie chakula. Sasa naosha vyombo wanipe chakula.
Nkoza ibyombo bakangaburira.
Saa ingine nachukua karatasi laini, naenda kutafuta ile chakula watu wamebakisha waniwekee hapa,
Iyindi sahani nkafata urupapuro nkaza kurondera abahajya mu resitora wa wundi yariye agahaga agasiga ku meza, bansukire kuri urwo rupapuro kugira nze gufungura na wa mwana wanjye.
niende kukula na watoto wangu. Naenda kuomba kama chokora
Nkagendera gusaba nka ba bandi bamayibobo kugira umwana wanje ashobore kubaho.
ili watoto wangu, mtoto wangu ale. Hayo yote nafanya kwa ajili ya Mungu wangu.
Ibyo byose nabiciyemwo kubw'Imana yanje, sinabikoze kubw'umwana w'umuntu.
Sifanyi kwa sababu ya mwanadamu yeyote. Ningetaka kukula vizuri kwa starehe, ningebaki huko kwetu, singetoroka.
Iyo nari gushima kurya neza nguwe neza, nari kuguma iwacu muri Somaliya, sinari guhunga.
Lakini napitia hayo yote kwa sababu ya Yesu.
Ariko nciyemo ibyo byose ku bwa Yesu.
Wewe, yeye mwenyewe alikufa msalabani kwa ajili yako wewe na mimi.
Wewe Yesu niwe yagupfiriye ku musaraba, wowe nanje.
Lakini kwa sababu ukipitia shida kidogo unaanza kulalamika.
Ariko wowe uriko uraca mu bibazo bikeya, uca utangura kuvuza urwamo.
Kwa nini Yesu hajalalamika wakati alikuwa anasulubiwa?
Kubera iki Yesu ataravuza urwamo igihe yariko arabambwa?
Wakati alikuwa anasema mimi sina aibu, hawa ni ndugu zangu, mimi sina, sio sijisikia aibu kwao.
Igihe yavuga ati je abana b'iwacu mugabo simaramara ku bwaba abana b'iwacu, naho twari abanyabyaha,
Hawa ni ndugu zangu, hata kama sisi tulikuwa na dhambi. Ndio kwa maana akafa msalabani kwa ajili yetu.
yemeye gupfa ku musaraba ku bwacu.
Fikiria ni maumivu mangapi alipitia kwa ajili yako wewe.
Wibaze imibabaro yaciyemwo ku bwawe.
Lakini wewe ukisikia maumivu kidogo unaanza kuuliza maswali 10, Mungu, kwa nini unioni?
Ariko wowe uriko urababazwa gatoya, utangura kubaza ibibazo 10 ubwo nyene. Kubera ko utambona iminsi yose namangenda gusenga, nja mu bikorane iminsi yose, ariko ntiriko urambona.
Naenda kanisa kila siku, naenda mkutano kila siku, lakini unioni. Siku ya Mungu ndio siku sahihi,
Umunsi w'Uhoraho wo gukorera ko niwo munsi nyawo, tumuha amashyi.
sio siku wewe unataka.
Si umunsi nakorera ku munsi ushaka.
Wakati Mungu atakubariki, yeye ndo anajua, yeye ndo anajua mwenyewe, na hiyo siku ndio siku sahihi.
Igihe Imana izoguhezagira n'undi arawumenya, niwazi igihe ciwe, kandi uwo munsi aguhezagiriye ko niwo munsi ukwiye, kandi niyaguhezagira abaguhezagiye by'ukuri.
Na akikubariki anakubariki milele.
Amen, amen.
Haleluya. Usilalamike, usilalamike, ongoja siku ya Mungu.
Nuvuze urwamo, nuvuze urwamo, rindira isaha y'Uhoraho.
Shida kidogo kidogo isikutingize.
Ibibazo bike bike ntibikuyagigate.
Saa ingine shaitani anatumia kukupitiza hayo ili uanze kurudi kwake nyuma hivi.
Kumbure Satana yaca gucisha muri ibyo kugira utangure gusubira iwe nyuma.
Sasa uanze kutafuta mchawi akusaidie, uanze kutafuta mganga huko akusaidie.
Urondere kurondera umufumu ari bugufashe, urondere umurozi ari bugufashe.
Watoto wetu waingie kwa Freemason watafute pesa kwa sababu ya maisha wanaona ngumu.
Abana bacu binjira muri bafirimasoni barondera amahera kubera ubuzima buremereye bariko baracamwo.
Usiangalie maisha ni ngumu.
Nurabe ubuzima ko buremereye,
Ukiweka akili yako maisha ni ngumu,
niwashyira mu bwenge bwawe ati ndiko ndaca mu buzima bugoye, biragutwara kure.
itakupeleka pabaya. Haleluya. Wewe ona maisha kama ya kawaida tu,
Raba ubuzima uriko uracamo bifata ibisanzwe, kandi witegereze hejuru, ubwire Uhoraho turambona.
na uangalie juu, mwambie Mungu unaniona. Haleluya.
Amen.
Si yeye ndo alikuumba?
Si we yakuremye?
Si yeye ndo alikuumba?
Si we yakuremye?
Si anakuona unapitia mangapi?
Mbega ntakubona ibyo uriko uracamwo?
Sasa unateta kwa nini?
Wewe uvuze urwamo rw'iki?
Mwambie tu Mungu nikumbuke.
Umubwire Uhoraho turanyibuka, Uhoraho unyibuke.
Mungu nikumbuke. Haleluya.
Amen.
Wewe unapata ugali lakini kuna mtu hata ya ugali mchana mzima hajapata.
Wowe uriko uraronka ubugari, mugabo hari uwundi muntu ataronse ubugari ku murango wose.
Wewe unavaa nguo unabadilisha, kuna mtu ameshinda na nguo kila siku.
Wewe wambara umwambaro ugahindura, mugabo hari uwundi muntu afise umwambaro umwe, ntabwo ufise uwundi wo gukaba, ariko wowe umuhindagura impuzu.
Hana nguo ya kubadilisha. Lakini wewe unabadilisha nguo. Mwambie Mungu asante.
Umubwire Yesu urakoze. Amen, amen.
Haleluya. Ukilalamika sana unakosea sana.
Uriko uravuza urwamo widodomba, ubu uriko uracumura rwose.
Sasa ungeambiwa kama Abraham, toa mtoto wako pekee achinje, ungetoa?
Iyo wari gutegekwa nka Aburahamu uti tanga umwana wawe ikirege bamubaba mukerere, wari kwemera?
Ungeficha mtoto chini ya kitanda umwambie hayuko.
Wari kumushyira munsi y'uburiri uvuga ati umwana si hari?
Kwa sababu hauna imani na Mungu.
Kuko udafise ukwizera ko kwizera Uhoraho.
Amini Mungu anaweza yote.
Wizere Uhoraho kuko ashoboye byose.
Amini Mungu anaweza kukufanyia chochote.
Wizere ko Uhoraho ashobora kugukorera ibyo ugomba byose.
Tunatakiwa tuamini visivyoonekana
Tukwiye kwizera ibitaboneka
kuliko ile unaona.
gusumba ibiboneka.
Haleluya.
Amen.
Iza kuonekana hapa hapa ni kirahisi tu, inapotea.
Ibi biboneka ngaha biroroshe, ariko ibitaboneka biri imbere nibyo bizana umugisha.
Lakini ile haionekani inakuja huko mbele ndio baraka. Haleluya.
Amen.
Nikawa ninaenda hivyo hivyo, mambo ya kuomba chakula, mateso.
Ndabandanya uko ngenda gusegerereza ibyo kurya,
Nikafungiwa nyumba. Nikafungiwa nyumba kwa sababu sina pesa.
Bugaragwa gacumba nari mpanzemwo kubera atamahera nari mfite ko kariha.
Miezi miwili nilikuwa nalala nje kama chokoraji.
Amezi abiri ntangura kuza ndarara hanze nk'amayibobo.
Mwisho nikaenda kwa kanisa moja hapo.
Mu nyuma ndagenda ku rushengero rumwe aho bamfasha kuza barandihira.
Wakanisaidia kunilipia. Wakati huo nilikuwa naogopa kwenda makanisani kwa sababu nilikuwa najificha nisijulikane.
Ico gihe naratinya kuja mu mashengero kuko nihisha siba ntibamenye kubw'umutekano wanje.
Kwa sababu ya usalama wangu. Nilikuwa naogopa watu wanijue.
Natinya ko abantu baba bamenya.
Nilikuwa najificha, leo naenda nafanya hivyo tu.
Naguma nihisha, ngenda nihisha nkuko.
Sasa hii tumbo yangu hii
Iyi nda yanje rero, wa mwana wanje ari mu nda
ilikuwa inazidi kuwa kubwa.
yakomeza gukura.
Tumbo ikakuwa kubwa sio ya kawaida.
Umwana arakura, inda irakomeza iba nini idasanzwe.
Mimi niko hapa, tumbo iko huku.
Je ndaha, inda rero ikagera hariya.
Mtu akiniangalia anasema huyu mama anaenda kujifungua saa hizi.
Umuntu ariko arandaba akavuga ati umwana mama ngira ngo yivyara ubu nyene,
Kumbe niko bado.
kandi hataragera.
Kila mtu anashangaa hii tumbo ina gani.
Umuntu wese yatangara, mbega iyi nda ni inda imeze gute?
Nikiwa nafanya kazi mahali kupiga piga ile mawe tuuze,
Ndiko ndakora ibikorwa byo gukubita amabuye, ndiko ndadandaza,
nikapata maumivu ya kujifungua.
ndahura n'ibise, ngenda ku bitaro bya leta, ndafashe wa mwana wawo ninkurikije ku maboko, ntacyo mfise.
Nikaenda kwa hospitali ya serikali. Nimeshika mtoto mkono. Sina chochote. Ule nesi ananiambia, umekuja na nani?
Wa muforoma arambaza ati mbega muri kumwe nande?
Nimemwambia nimekuja na Yesu na mtoto wangu tu.
Ndavuga ati nje ndi kumwe na Yesu n'uyu mwana wanje gusa, nta wundi turi kumwe.
Sina mtu mwingine. Ananiambia mama, maumivu hii ndio inakufanya uongee hivyo.
Ati mama, ibi bise nibyo biriko birakuvugisha nk'uko.
Nikamwambia ni ukweli, mimi sina chochote, ni mtoto wangu na Yesu tu.
Ndavuga ati ni ukuri nta wundi mfise, nta n'icyo mfise, mfise Yesu wenyene.
Sasa tulikuwa tunabishana na wale manesi.
Dutangura guharirana barya baforoma.
Mama mmoja anasimamia hapo kwa maternity hapo mahali kwa mama.
Umumama umwe ahagarikiye maternité, yari umuntu akuze, arambwira ati mukobwa wanje ngo ikibazo ni kihe?
Mtu mzima, mama mtu mzima tu. Akaniambia mtoto wangu kuja. Shida ni nini? Nikamwelezea. Mimi niko na maumivu, nataka kujifungua.
Ndamwiganira, mfise ibise ngomba kubyara, singira n'amahera 100, mfise Yesu n'uyu mwana wanje gusa.
Sina hata 100. Ni Yesu tu na mtoto wangu. Yule mama alinionea huruma.
Uwo muvyeyi arangirira imbabazi, ni umumama yari akijijwe,
Ni mama ambaye ameokoka. Alikuwa na jina hapa anaitwa Jane, hiyo nyingine sikumbuki.
yari afise izina ngaho yitwa Jeni, arambara nyuma izina ryanje, je ndagufasha.
Akaniambia, si unaona jina yangu? Mimi nitakusaidia. Ngoja, mtoto haruhusiwi hapa.
Umwana ntiyarekuriwe kwinjira ngaha muri maternité, reka je nzigame umwana, ntiwabonye izina ryanje?
Mimi nitachukua mtoto. Naenda kukununulia mabeseni na vyombo vya kujifungulia, vya kujisaidia.
Ngiye kukugurira imyambaro yo kwambika umwana n'amabaseri byose nzane.
Haleluya.
Amen.
Hata kila mtu akikukataa,
Naho umuntu wose ukwanka, Uhoraho arakwegugurura abagukunda bakwemera.
Mungu anakufungulia watu wengine mahali. Watu watakuja kwa maisha yako hautaamini.
Abantu bazoza kugutabara mu buzima wahamwe utashobora kubyibaza.
Yaani saa hizi niko na familia kubwa mpaka nashangaa
Ubu ndafise umuryango ukomeye kugera aho na jewe jenyine ntibaza ndashobora kubyemera, gusumba ba bandi tuvukana, kandi bankunda gusumba umuryango wanje, kandi atari ubwoko bwanje, ariko turakundana rwose.
kuliko wale nimezaliwa nao. Na wananipenda zaidi ya familia yangu. Na sio kabila langu. Lakini tunapendana sana. Haleluya.
Amen.
Usijali, utakuletea wale wenye wakupenda wewe.
Uhoraho azokuzanira abazogukunda.
Haleluya.
Amen.
Ule mama alipoenda na ule mtoto,
Urya mama aratwara wa mwana wanje, ngumaho ku bitaro,
nikabaki kwa ule hospitali. Nikalala kwa kitanda.
ndaryama ku buriri.
Vile nimelala hivi kitandani, sioni ile mtu upande ule
Uko naryama kuri icyo gitanda, simbona uri mu ruhande rundi, kuko inda yari nini rwose.
kwa sababu tumbo ni kubwa. Daktari ananiuliza, mama,
Mudokitari araza arambaza ati mubyeyi,
watoto wako wote uliwazaa hivi tumbo kubwa?
mbega abana bose wabyaye bangana, inda zabo zangana nk'iyo?
Nikamwambia hapana.
Ndavuga ati oya.
Wanachukua tape measure wanapima tumbo.
Bagafata imetero Inda, Bagapima inda, Bagatangara niyo ndafise.
Wanapima tumbo. Wanashangaa tumbo. Huyu daktari akitoka mwingine anaangalia.
Uyo mudokiteri yasohoka undi akaza kunsuzuma.
Huyu anaenda anaita mwingine, wanaangalia.
Uyu akagenda agatuma kuwundi akaza kunsuzuma.
Wanashangaa.
Bose batangara.
Wakasema mama, hii tumbo sasa inatakiwa operation.
Baravuga ati uyu muvyeyi ndafise Bikwiye yuko abagwa.
Yule mama alienda na mtoto wangu,
Wa mumama mukuru avyaza yajanye umwana wanje, yaje azanye leta y'umwana.
alikuja na vitu vya kunisaidia Akaambiwa pale na daktari,
Arabwirwa inkuru na dogiteri, urya ni mutware mu bindi bitaro bikuru Bamubage.
huyu anatakiwa apelekwe hospitali nyingine, afanyiwe operation. Nikawekwa kwa ambulance.
Banshira muri ambulance.
Mimi, mtoto wangu, ule mama
Jewe na wa mwana wanje na wa mumama N'abandi badogiteri.
na madaktari wengine. Sasa ile ambulance inafanya wiu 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 wiu.
Ya Ambulance yagenda igira ngo we we.
Unajua ambulance? Unajua ambulance inapiga kelele kibeba mgonjwa.
Muzi ingene igenda ivuza urwamo ati bisa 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 bisa.
Si unasikia, unajua eh?
Urazi ingene babigenza.
Na mimi tulikuwa tunasikia zamani ambulance ikilia hivyo,
Natwe kera twamenyereye kutumviza ambulance iriko iravuga nk'uko, Uwo muntu agira afe.
huyo mtu ako karibu kufa. Sasa mimi nilipoingizwa pale ndani nasikia huyu, nikamwambia hey, Mungu, nasikianga hiyo kitu ikilia watu wanakufa.
Jewe rero bamaze kunshiramo kariko karavuga ngo we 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 we, ndavuga ati Mana ngira afe.
Nisaidie Mungu nisikufe.
Mfasha Yesu simfe mwami, ndagukorera ibihe bidashira.
Usikubali nife, nitakutumikia milele.
Niwemere ko mfa nzogukorera ibihe bidashira.
Ilikuwa saa 4 usiku.
Zari saa 4 z'ijoro.
Nikapelekwa ile hospitali.
Barantwara muri ibyo bitaro.
Niliposhushwa kwa yule daktari,
Bamaze kunshikana kuri uwo mudokiteri, wa mumama n'umwana wanje ataha muhiriwe.
ule mama na mtoto wangu akamchukua akaenda naye kwake. Akaenda naye kwake nyumbani.
Atahana na wa mwana wanje.
Sasa ile hospitali nimepelekwa tena.
Ibyo bitaro bantwaye mu bugira kabiri, Abandi badokiteri barahamagarana.
Tena madaktari wanaitana. Wanaanza kupima tumbo yangu.
Ati ehe turabinda y'uyu mufasoni.
Wanauliza, wanatoa tumbo yangu.
Bakavuga bariko barahamagarana.
Wanapiga x-ray.
Bose baguma bapima bagira échographie.
Wanaona mtoto ni moja.
Babona muri échographie umwana mfise mu nda n'umwe.
Wanadhani mimi niko na watoto 10.
Bari bibaza ko mfise abana 10.
Kumbe ni mtoto mmoja.
Basanga ni umwana umwe.
Wakaniambia sasa mama, uko na nani asaini hapa unataka kwenda theater?
Ninde muri kumwe ashira ku ikidodo yemeze ko ukwiye kubagwa?
Nikamwambia niko na Yesu nitasaini.
Ndavuga ati ndi kumwe na Yesu turasinya.
Nikasaini.
Ndasinya.
Nikapelekwa kwa theater.
Bantwara muri bloc.
Nilipopelekwa kwa theater,
Bantwaye muri bloc.
kabla wajanidunga ile sindano ya kufa ganzi.
Batarashiramo anesthésie.
Si unajua ile sindano unakufa ganzi, unakufa mwili yote.
Ntuzi anesthésie bagushyiramo ikwica umubiri wose.
Nikaambia ngoja kwanza.
Ndavuga ati tenyenya gatoya.
Ngoja niombe.
Hinge senge.
Unaweza kunidunga sindano nisirudi?
Murashobora kunkubita anesthésie ntabizi narasenga ngireko reka manze senga Uhoraho.
Niende kabisa. Ngoja niombe Mungu kwanza. Nikamwambia Mungu, ewe Yesu, usikubali nife.
Ndavuga ati Uhoraho we, Yesu, ntiwemere ko mfa, nzogukorera ibihe bidashira.
Nitakutumikia milele. Nilikuwa nalia kwa uchungu pale ndani.
Narira n'amosozi n'umubabaro ndi muri bloc.
Na wale watu wameacha mashine zao pale.
Kandi babandi bamaze gutegura ibikoresho byabo biri ku ruhande.
Ile mashine ya kufunga moyo iendelee kupiga.
Bya bindi byugaza umutima ntusubire gutera.
Wanangoja nimalize maombi.
Barindiriye mpeze isengesho.
Yesu akakuja ndani ya maternity.
Yesu araza muri maternité.
Akakuja hapa karibu na mimi.
Araza turi kumwe muri maternité.
Akaniambia usilie,
Arambwira ati ntutinye, Ntufa, Uraheza nturaheza igikorwa canje.
utakufa. Hujamaliza kazi yangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akaniambia angalia huko.
Arambwira ati tegereza hariya.
Akaleta kama TV.
Azana nka televiziyo.
Huyo mume ambaye alinioa, ndugu zangu,
Wa mugabo ndamubona wa wundi twari bene data umuryango wanje, asenge wanje, Bose mbona bari ku ruhande bariko barantera amajini.
anti yangu wako kwa shehe, ninatupiwa majini. Wamenisomea Qur'an, amenitupia majini.
Bose bakoranye bariko barantera amajini.
Ndio kwa maana tumbo ilikuwa kubwa.
Nico gituma iyo ndigereyo.
Walikuwa wanataka mimi nikufe na mimba.
Bari bifuza ko nopfa n'iyo nda.
Akaniambia hawa
Ehe. Arambwira ati aba bariko barakoroga nabo.
ndo wanafanya tumbo yako iwe hivi.
Aba nibo batumye inda yawe ivyimba ingana uko.
Lakini nitawaonesha hautakufa.
Ariko ndabamaramaza nturi bupfe. Haleluya.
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 Daktari wananiambia umemaliza kuomba.
Jeriko arambaza ati uraza gusenga?
Yesu akaniambia waambie umemaliza kuomba.
Waba Yesu arambwira ati babwira ko wahejeje gusenga.
Yesu akaenda hapa juu.
Yesu aja hejuru yanjye.
Hajaenda kabisa, amesonga juu.
Naragenda ndacamubona ari hejuru rwose.
Wale daktari wakanidunga sindano.
Baba dogiteri barantera anesthésie.
Nimepoteza fahamu, anifanyie operation.
Ndatakaza ubwenge batangiye kumbaga.
Sasa ile anafanyia operation, Mwili wangu ilikuwa kwa kitanda ile.
Bariko barambaga, Umubiri wanje wari kuri ubwo buriri.
Yesu alichukua nafsi yangu, iko na Yesu hapa.
Yesu yatwaye impwemu yanje turi kumwe.
Nafsi yangu niko na Yesu hapa.
Impwemu yanje iri kumwe na Yesu.
Na mimi najiangalia nasema kumbe watu wanafanyiwa operation hivi.
Nanjye nkaza kuraba mu bandi, kumbe babaga abantu uko niko babaga abantu.
Najiangalia. Haleluya. Najiangalia kumbe evolution ni hivi.
Ndiko niraba kumbe uku niko babaga abantu.
Sasa ni kama mimi napiga story na Yesu.
Ndiko natera inkuru na Yesu.
Namwambia hapa ndo anafanyiwa kumbe operation.
Ndabona ati kumbe uku niko bahora babaga abantu.
Mwili wangu iko chini.
Umubiri wanje uri ku gitanda, impwemu yanje iri kumwe na Yesu.
Nafsi yangu iko hapa. Naangalia chini.
Ndiko nditegereza ingene bariko barabaga umubiri.
Hakuna kitu isiyowezekana kwa Yesu.
Nta kidashoboka kuri Yesu. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati ninajiangalia,
Ndiko nditegereza
mtoto ako hapa.
umwana araha.
Upande huu yote ya mtoto kuna manyoka,
Aho hose akikuje umwana huzuye inzoka,
mamaini zimezunguka ile mtoto.
ibitigu bikikuje wa mubebe mu nda.
Ndio tumbo imekaa hivi.
Nico gituma urwo ruda rwaje rukakaba rugera hiyo.
Akaniambia hizo vitu ndio ilikuwa inafanya tumbo yako ikue kubwa.
Yesu aranyereka ati ibi bintu nibyo byatuma inda ingana n'amahanga.
Majini ndani ya tumbo yangu mimi.
Biri hehe?
Majini ndani ya tumbo yangu mimi.
Amajini bashize mu nda yanje.
Nikaanza kulia.
Ntangura kurira.
Nikasema sasa huko kwa nafsi yangu nalia.
Ndavuga ati rero ubu impwemu yanjye itangura kurira.
Namwambia hao watu mimi sijawakosea, kwa nini walifanyia haya?
None Yesu aba mu muryango wacu wose n'uyu mugabo ko atagicumuro na kimwe ndabakorera, kubera iki bankoreye byose?
Akasema usilie, niko na wewe hapa.
Aravuga ati nturire, turi kumwe na wewe.
Baada ya mtoto kutolewa na kushonwa, Yesu akarudisha nafsi yangu kwa mwili.
Bamaze gukuramo wa mwana barashona inda, ndasubira muri wa mubiri.
Nikachukuliwa nikapelekwa mahali watu wa mama wengine wamefanywa operation wapo.
Barantwara banshira mu bitaro bisanzwe aho bashyira abantu bahejeje kubagwa.
Tulikuwa kama mama watano hivi.
Twari nk'abamama batanu, abavyeyi batanu.
Kila mtu alikuwa na mtu wa kumwangalia.
Umwe wese yari afite umugarde malade.
Mimi niko peke yangu na Yesu wangu tu.
Jewe ndi jenyene na Yesu wenyene gusa.
Haleluya.
Amen.
Sasa ile bado fahamu haijakuja vizuri, sijafungua vizuri akili, fahamu dawa haijaisha kwa mwili.
Ubwenge butaragaruka neza, ubwenge ya anestesi itaramera mu mubiri,
Nikaanza kutapika zile nyoka.
ntangura kuvomisa inzoka, ntangura kuvomisa za nzoka, ntangura kudahwa bya bitego
Nikaanza kutapika zile minyama. Naanza kutapika ile kama maini. Sasa ile nguvu inatoka kwa nguvu.
za kuntu ndabivomisa n'ingufu biriko biraniga.
Hapa inaniuma. Nikapoteza fahamu.
Ndasubira ndatakaza ubwenge, ndasubira ndatakaza ubwenge bugira kandi mudokiteri arahamagara.
Nikarudi kupoteza fahamu tena. Daktari akaitwa. Sasa kumbe wakati nilikuwa natoa zile manyoka,
Igihe nariko ndavomisa za nzoka, naguma nyiganza ukuguru n'ukuboko, bakibaza ko ndiko ndafa,
nilikuwa narusha mguu hivi mkono. Watu wanadhani mimi nakufa. Wananiweka straight nikufe kama niko straight.
bakanshira amaguru hamwe n'amaboko kugira mfe ngororose.
Nilipozirai,
Maze gutakaza ubwenge,
daktari yule alifanyia operation akaja.
wa mudokiteri yambagaraza atangura kumpima ariko aritegereza, asanga napfuye, aramfuka umubiri wose.
Akaanza kunipima kuangalia. Akaona nimekufa. Akafunika mimi shuka. Nilipokaa kama lisaa moja hivi,
Maze kumara nk'isaha imwe,
mimi kama nimetoka kwa usingizi, mimi nimetoa shuka tu.
jewe nagize nk'uvuye mu itiro ndifukura gusa, ndabona abantu bose barahunze ngabo bariruse.
Nikaona watu wanatoroka, tena nashindwa wanatoroka nini? Kuna nini mnatoroka?
Habaye iki ko muriko muriruka?
Wewe ulikufa.
Wewe wapfuye.
Mimi nimekufa.
Utera wapfuye?
Hata sijui mimi sijakufa.
Je sindapfa.
Ule daktari akakuja.
Wa mudokiteri aragaruka
Akaniangalia.
aranyitegereza,
Akaniuliza wewe ni spirit au wewe ni mtu?
arambaza ati wowe uri mpwemu cyangwa uri umuntu?
Nikamwambia kwa nini wewe umekufa, mimi ndio nimekupima.
Ati wowe wapfuye kandi nije ndagupimye.
Akakuja naanza kufanya hivi na kidole.
Araza ariko arankora ko n'urutoke, arabe ko ariko arakora umuzimu.
Kama aona ananiguza ama haniguzi. Haleluya.
Amen.
Ule alikuwa anaitwa Martin.
Yitwa Makini,
Akaanza kusema mimi ni Mkristo, lakini mimi ni mlevi.
aravuga ati je ni umukizwa, ariko ibi byageze gute?
Nikipata mshahara mke wangu anioni.
Je ndonse umushahara,
Lakini yale nimeona Mungu anakufanyia hapa,
je ndi umukristo mugabo ndi mboregwa mpembwe sinamuhira, ariko ibi nkoreye hano, ibi Imana igukoreye hano, ndakijijwe.
ninaokoka kabisa. Mimi nimelala kwa kitanda, daktari amepiga magoti karibu na kitanda.
Ndyamye ku gitanda, dogiteri arapfukama hafi y'igitanda canje, ndamusengesha isengesho ryo kwihana.
Nikamsalisha sala ya toba. Haleluya.
Amen.
Leo yeye ni daktari na ameenda kusoma mwalimu wa Sunday school.
Uno munsi ni dogiteri kandi yagiye kwiga kuba umwigisha w'abana bo kuwa Mungu.
Sasa yeye ni mwalimu wa Sunday school. Sheikh Omari, tukienda Tanzania nitakukutanisha na huyo daktari.
Nitwagenda Tanzania nzokwereka uwo mudogiteri.
Haleluya.
Amen.
Tangu siku hakuna pombe.
Uwo munsi atahebe kunywa inzoga,
Mshahara na mke wangu nimepata hii tufanye nini?
umushahara ayarehembwe yagurikira umugore akabaza ati aya mahera tuyakoresha iki?
Amekuwa very smart.
Ahagaze neza,
Amekuwa very Maliza yeye tu.
Inzoga nizo zamwonona.
Saa hii amekuwa mwalimu wa Sunday school.
Ubu ni umwigisha w'abana bo kwa Mungu.
Ameokoka. Ameingia mzima mzima.
Yinjiye muri Yesu wese muzima.
Hata wewe ukiingia mzima mzima kwa Yesu utakuwa unang'ara hivi.
Na wewe niwinjira wese kuri Yesu urakayangana nk'uko umuco wa Yesu uzoba hejuru yawe.
Nuru ya Yesu itakuwa juu yako. Hata ukisimama na tajiri utaambiwa wewe ndio uko na pesa.
Nawe uhagarara n'ubutunzi baravuga ati ni wowe mutunzi kuruta akanya gato ufise, ariko kubera umuco wa Yesu uri kumwe nawe, Uhoraho azotuma ukayangana gusumba.
Kumbe hauna chochote. Lakini kwa sababu nuru ya Mungu iko juu yako, Mungu anakung'arisha kama kitu kingine. Haleluya.
Amen.
Mimi saa nyingine nilikuwa hata sipati chakula.
Ico gihe kandi je nabura n'ibyo kurya, umuntu akandaba ati wewe Ifra ushobora kuba udafite amahera, wewe nta mahera ufise by'ukuri,
Mtu ananiangalia anasema, wewe Ifra unaweza kudhani una hela pesa kweli? Wewe una pesa kweli? Kwa sababu Mungu ananing'arisha.
kuko Uhoraho ni we atuma nkayangana.
Mtu anaona mimi niko na pesa.
Umuntu akabona ko ntunze amahera, ukabona umeze neza, kandi ari ibanga ryawe ni Uhoraho.
Unaona uko vizuri. Kumbe ni siri yako na Mungu tu. Haleluya.
Amen.
Baada ya hapo
Inyuma yaho
ule mama alikuja akanichukua hospitali. Kwanza ule mama aliota mimi nimekufa na yeye.
wa mama yatwaye umwana wanje nawe yereswe mu nzozi ko napfuye.
Ule ako na mtoto wangu. Alipokuja hospitali, aliponiona nimekaa hapo, akasema asante Yesu.
Amaze gushika ku bitaro, amaze kubona nicaye, aravuga ati Yesu urakoze, nari narose wapfuye.
Nimeota umekufa. Nikasema atashikwa na polisi, mtoto Msomali napeleka wapi?
Ndavuga ati polisi iramfata uyu mwana w'Umusomaliya ndamutwara he?
Haleluya.
Amen.
Akanichukua akanipeleka kwake.
Antahana wa mama, antahana muhiriwe.
Nilikaa miezi 4 ndani nyumba yake.
Ndicara amezi 4 mu nzu ya wa mumama, ari wangaburira, ari wambeshejeho, akamfasha na wa mwana.
Alinisaidia, ananipatia chakula, ananisaidia mtoto. Huyo mama alikufa baada ya mwaka mmoja.
Umama yapfuye haciye umwaka umwe, Uhoraho amuha umugisha, yaramfashije.
Mungu ambariki aliko kule. Alinisaidia sana. Baada ya hapo nikarudi ile chumba mimi nilikuwa naishi.
Inyuma yaho ndasubira muri ya chambrette aho nahora, ntwaye uruyoya, wa wundi namufashe ukuboko,
Nabeba mtoto hivi, ule mwingine nashika mkono hivi, naenda kuomba chakula kwa hoteli.
ngiye gusaba ibyo kurya muri resitora kwa mama nitiriye, ndiko ndoza ibyombo kugira bangaburire, singira n'isabune yo koza umwana, amaberebere nkayabura kubera nafungura.
Chakula za kubakisha. Naosha vyombo nipewe. Naanza kuhangaika, sina hata sabuni ya mtoto. Hata matiti hakuna maziwa kwa sababu sipati chakula. Mtoto namkorogea uji miezi 2.
Uruyoya nari mfise kubera kubura amaberebere, narugiriye ubuyi, namuhaye ubuyi afise amezi 2.
Hata mashine ya mtoto haijakuwa tayari. Hata mashine ya kusaga haiwezi kuwa tayari ya tumbo ya mtoto.
Umwana ataragera aho ashobora kunywa ubuyi kuko aracari uruyoya, ariko napfa kumuha ubuyi.
Lakini nilikuwa nampatia tu uji. Lakini Mungu alikuwa ananisaidia tu, tumbo ilikuwa haijauma yeye.
Uhoraho yamutabara bwa buyi ntimumumerere nabi.
Haleluya.
Amen.
Baada ya kuendelea kufanya hivyo, ikafika kama mtoto amefika kama mwaka mmoja na nusu.
Nkomeje uko, wa mwana ashikanye umwaka umwe n'igice, barasubira baranyirukana muri ya nzu.
Nikafungiwa nyumba tena. Nimelala nje na mtoto tena, watoto wawili.
Ndasubira ndaja hanze, mfise abana babiri, simfise aho ndi buje, singira aho ndyama.
Sina pa kwenda pa kufanya nini. Nikaanza kwenda kuomba watu tena.
Ntangura kuza ndasegerereza mu bantu, ndaronka abantu bandihira amezi 2.
Nikapata watu akanilipia mwezi 2. Ndio nakwambia Wakristo, Mungu awabariki sana mlipo.
Nico gituma ndakubwira ati abakizwa Uhoraho abaha umugisha, abakizwa bari hano Uhoraho abaha umugisha.
Wakristo mahali wapo, Mungu awabariki sana. Wamenishika mkono mahali nitokea mpaka saa hizi nilipo.
Bamfashe ukuboko kuhereye aho nahereye kugera ino saha.
Mungu atawalipa kwa wema wao.
Uhoraho azobariha kuri ibyo byiza mukora.
Mimi sina cha kuwalipa.
Simfise icyo nobariha, Uhoraho azobahemba.
Mungu atawalipa. Haleluya.
Amen.
Nikaporudi kwa ile nyumba,
Ndasubira muri ya nzu,
nilipoenda kwa stationery mahali ya kuprint makaratasi, stationery.
nagiye ahantu hari ishyirahamwe rikora iby'impapuro,
Nilikuwa naambia vijana wengine hapo, mnitafutie kazi jamani, nifanye kazi.
nabwiye indi misore mumfashe mundondeze akazi nkore.
Hata ya kufundisha shule Kiingereza.
Ahantu naho no kwigisha mu Icyongereza
Mimi kwa sababu mimi sijui Kiswahili vizuri.
kuko ntazi Igiswahili neza.
Sasa hapo ndani kulikuwa na shehe mmoja pale.
Aho rero mu nzu hari umushehe umwe aho,
Akasema, wewe mtoto wa Kiislamu unakosaje kazi?
aravuga ati wewe wa nkumi y'umuyisilamu wobura gute akazi?
Anafikiri mimi ni Muislamu.
Yibaza ko ndi umuyisilamu.
Nikamwambia nitafutie kazi shehe.
Ndamubwira ati shehe ndondeza akazi, sindamubwira ko ndi umukristo.
Mimi sijamwambia mimi ni Mkristo. Wakanitafutia shule kazi, shule moja iko Ilongero.
Bandondera akazi ku ishure riri Iyengero,
Shule ya shehe moja mkubwa sana anajulikana.
ishure ry'umushehe mukuru azwi rwose.
Akaniambia ngoja nitakupeleka kwa shehe
Arambwira ati ndagushikana kwa shehe aguha akazi.
akupatie kazi.
Akanipeleka kwa huyo shehe.
Antwara kuri uwo mushehe, aravuga ati umukobwa azi icyongereza,
Akaniambia huyo msichana anajua Kiingereza, mpatie hata fundisha hata kama ni nasari,
muhe naho yo kwigisha muri gardienne,
apate kichochote cha watoto wake wakule.
aronke gusa iceo ico mubeshaho.
Akaniambia, wewe si ni Msomali? Nikasema eh.
Aravuga ati uyu ni umusomaliya, ngo yego.
Msomali wanajua Qur'ani sana, dini sana.
Ati abasomaliya barazi Korowani, barazi idini rwose.
Nikamwambia eh.
Ndavuga ati egome,
Umesoma Qur'ani mpaka wapi?
wasomye Korowani kugeza ryari?
Nikamwelezea.
Ndamubwira,
Mara ananiambia soma sura hii, nasoma.
yambwira ati soma iki gice, nkagisoma.
Akaona huyu ako sawa sawa.
Aravuga ati yarabizi.
Akaniambia sasa dereva yangu atakuja baada ya mwezi mmoja,
Arambwira ati umushoferi wanjye azoza nyuma y'ukwezi kumwe,
nakupatia sasa dereva akuangalie mahali unaishi.
ndaguha uwo mushoferi aze kwitegereza aho ubaye, azoza gutora gutware muri uwo musozi, kuri uwo musozi uzotangura ibikorwa.
Atakuja kukuchukua kupeleka hiyo kijiji. Utaanza kazi. Akaniambia uko na vitu vingi.
Ambwira ati hari ibintu byinshi byo kwimukana.
Nikamwambia sina, ni godoro tu na vyombo vya kupikia tu.
Ndavuga ati mfise imatera n'amasahani gusa.
Hapo akanipatia 200,000 hapo.
Icyo gihe yaciye ampa 200,000, ndaronka ibyo kurya.
Nikapata chakula. Baada ile mwezi mmoja nikarudi kwake tena.
Inyuma y'ukwezi ndasubira iwe,
Nikamwambia shehe, mwezi imeisha.
ndavuga ati she ukwezi kuraheze.
Akamwambia kesho dereva anakuja.
Aravuga ati ejo umushoferi azoza,
Akuja akanichukua na vitu vyangu na mtoto watoto.
aze ajyanyimukana n'umwana, antwara kuri uwo mutumba.
Nikaenda hiyo kijiji ya huko. Hakuna Msomali hata mmoja, ni peke yangu.
Nta musomaliya n'umwe yabiyo, yari jenyene.
Nikapelekwa shule ya hiyo shule kufundisha.
Ndashikanwa kw'iryo shure bwigishe, ndigisha mhere muri gardienne, ndigisha mu ishure rya kane n'ishure rigira ndwi.
Nikafundisha hata sio nasare. Nikafundisha darasa la 4, darasa la 7, form 2 wako na sekondari pale.
Aho muri septième, muri huitième bari bafise segondari.
Sina certificate hata moja ya walimu.
Singira urupapuro rw'umusindo rusigura ko ndi umwigisha, haba namba, nta na certificat ngira.
Mungu anakuheshimisha. Mungu anakuheshimisha.
Uhoraho araguhesha icubahiro.
Usijali kama hauna hata degree.
Naho ata diplome mfise, naho ata cete cy'umusindo ufise, Uhoraho azogushira hejuru y'abandi bose yabize bose.
Usijali hata kama huna certificate. Mungu atakuweka juu ya wale wote. Nilienda kufundisha shule
Natangiye kwigisha ku ishure
mpaka hata ile mwalimu mkuu ya hapo
kugera aho mwigisha mukuru wo ngaho
alikuwa anaogopa mimi nipewe hali mwalimu mkuu wa shule.
yatinye ko nohava mpabwa gwejewe kuba umudirekiteri w'ishure,
Kwa sababu ile Kiingereza mimi najua na wao hawajafika pale.
kuko icongereza navuga ntaco yarazi,
Lakini certificate ya kufundisha sina.
ariko certificat nayo ngira.
Lakini Mungu alinipa kibali pale pale.
Ariko Uhoraho yampaye ngira ibakwaho nyene, nigishije nk'umwigisha rurangiranwa, abana bagakora ibibazo kandi bakabitora, kugeraho inspecteur w'ishuri azana amahera akavuga ati aka n'agashimwe.
Nilifundisha kama mimi nimesomea walimu na sijasomea. Watoto wanafanya mitihani vizuri. Mpaka mwenye shule ananiletea pesa, shika hii 50,000 chukua. Wacha Yesu aitwe Yesu.
Reka Yesu yitwe Imana, reka Yesu yitwe Imana.
Wacha Mungu aitwe Mungu. Haleluya.
Amen.
Nikafanya kazi pale, nakanitengenezea kitanda, nikakaa pale.
Ndakora igikorwa, barampingurira igitanda, ndaronka igitanda.
Shida ya ile shule, hata Jumapili mnaenda shule kama Jumatatu.
Ikibazo cyabaye kuri iryo shure, no kuwa Mungu mwiga nko kuwa mbere, kuko ryari ishure ry'abayisilamu, baruhuka kuwa gatandatu,
Kwa sababu ni shule ya Kiislamu. Wanapumzika Jumamosi. Na Jumaa wakienda msikiti hakuna kurudi shule.
kandi kuwa gatanu bagiye gusenga ku musigiti ntibasubira ku ishuri.
Sasa mimi nikienda Jumapili pale nasikia kama nakosea Mungu.
Jewe ngiye kwa Mungu numva ko ndiko ndacumura, ndumva ndiko ndababara.
Kichwa inanikorogeka, inaniuma. Nasema Mungu hujaniitia hii kazi.
Ndavuga ati Yesu niwampamagariye ibi, unyugurira inzira nze kugukorera.
Nifungulie njia nikafanya kazi yako. Haleluya.
Amen.
Nikiwa naendelea hivyo,
Ndiko ndabandanya uko,
nikajuana na mama moja anaitwa Mama Alex, ni Mkristo pale.
ndamenyana n'umumama umwe yitwa Mama Alex, umuntu umukristo ngaho.
Hiyo kijiji Waislamu ni wengi,
Uwo mutumba abayisilamu bari ku bwinshi, abakristo bari benshi gusumba abakristo.
Wakristo ni wachache sana. Sasa nikakutana na huyo mama siku moja,
Nahura n'uwo mama umunsi umwe avuye mu rundi ruhande, ndamubaza ati Mama Alex uvuye he?
anatoka upande ule mwingine. Nikamuuliza, Mama Alex, umetoka wapi? Anasema kuna mkutano wa injili ilikuwa hapo.
Aravuga ati hari mu gikorwa cy'uvugabutumwa cyari hajya.
Nikasikia mwili inanifanya kaka.
Ndajugumira mu mubiri, ndahinda agashitsi.
Nikamwambia nionyeshe mchungaji.
Ndavuga ati nyereka umwungere waho, ndamnyereka umwungere wari we wese.
Nikuonyeshe mchungaji yoyote. Akaanza kupiga mkono.
Arakoma amashyi.
Wewe Msomali na hijabu yako unatafutia nini mchungaji?
Wewe Musomalia nibi n'aya majiribabi yawe urondera pastor mukozi iki?
Wewe Msomali na Yesu wapi?
Wewe Musomalia na Yesu muhuriye he?
Kanisa unatafuta ya nini?
Isengero rirondera iki?
Nikamwomba tu wewe nionyeshe mchungaji yoyote.
Ndamubwira ati we nyereka umwungere w'iryo shengero.
Nilikuwa naogopa kumuelezea yeye
Natinya kumwiganira we,
kwa sababu alikuwa na rafiki wa mama wa Somali Waislamu.
kuko yari afise inshuti z'abamama b'abayisilamu.
Nikaogopa ajisahau aanze kusema mimi ni Mkristo.
Ndavuga ati ayo ashobora kubyibagira yamamaze ko ndi umukristo, kandi nariko ndihisha.
Na mimi nilikuwa najificha. Nikamwambia unionyeshe tu mchungaji.
Ndamubwira ati nyereka umwungere gusa.
Kuna mchungaji akapita hapo.
Hari Umwungere ari buce hano.
Akaniambia hata huyo ni mchungaji wa kijiji nyingine amekuja mkutano.
Arambwira ati ugende umwungere niwo kuwa hariya ahandi hantu aje mu gikorane nawe nyene.
Nikaenda kwa ule mchungaji.
Ndamwegera, ndamwiganira byose.
Nikamuelezea kila kitu. Sasa anaona mimi navaa baka hijabu.
We yabona rero nyamnamba y'abajiribabi, nkamubwira ko ndi umukristo, agatangara.
Alafu namwambia mimi ni Mkristo. Anashangaa. Nikamwambia mimi ni Mkristo lakini ninajificha.
Ndamubwira ati je ndi umukizwa, ndiko ndihisha,
Nimeletwa hapa tu nikakufanya kibarua nipate chakula ya watoto.
nazanye hano kugira nkore igikorwa ndonke ibyo kurya by'umwana.
Ninaomba munisaidie.
Ndakwinginze untabare,
Nataka niende chuo cha Biblia.
nkeneye kuja muri ishure rya Bibiliya, nkeneye kuzana abantu kuri Yesu, nico gikorwa Uhoraho yantumye gukora, mumfashe.
Mimi nataka kuleta watu kwa Yesu. Ndio kazi Mungu amenipatia nifanye. Munisaidie. Akasema kesho unaweza kuja kwa mkutano.
Aravuga ati ejo urashobora kuza mu gikorane?
Nikamwambia nitakuja nikitoka shule.
Ndamubwira ati ego nzoza ninaheza kwigisha.
Baada ya kutoka kwa shule, sikubeba ile hijabu.
Mvuye kwigisha sinatwaye irya jiribabi, natwaye mu gitandiyo mutoya nk'uyu, ndinjira mu gikorane,
Nikabeba mtandio kidogo kama hii. Nikaenda kwa ile mkutano. Sasa najaribu kutafuta ule mchungaji.
ndiko ndarondeza wa mungere,
Nilipomuona nikaenda nikamwambia nimekuja.
maze kubona naje,
Akanichukua ule mchungaji.
aramfata wa mungere aranyicarika ku ruhande
Akaenda akanikalisha pale wake wachungaji na wachungaji wanakaa.
aho abagore b'abapasitori bicara.
Angalia Mungu mahali aliniweka kwanza.
Ndaraba aho Uhoraho yanyicaritse ubwa mbere.
Mimi sio mchungaji saa hiyo.
Je sindaba umwungere ico gihe, kandi sindamenya na Bibiliya.
Hata sijajua Biblia vizuri. Nimepandishwa cheo, nimeenda kukaa mahali wachungaji wanakaa.
Nicariswe hamwe n'abungere n'abapasitori b'abungere bicara.
Haleluya!
Amen, amen.
Haleluya! Nakwambia Mungu akikuinua na kuinua.
Ndakubwiza ukuri, Yesu yakushize hejuru abagushize hejuru, nitaye wawuzananye cyangwa uvuye, naraba uko umeze, ahisemo kugushyira hejuru agushyira hejuru.
Hajali umetokea wapi. Hajali yani uko vipi. Akiamua kukuinua na kuinua. Mimi nimekuja kutafuta, nimewekwa huko juu.
Je naje kurondera umwungere, banicarise mu bungere hariya.
Tayari Mungu alikuwa ananionyesha kwamba nimekuandaa
Kera Uhoraho yariko aranyereka ati nza naguteguye uze kunkorera.
uende kufanya kazi yangu. Haleluya.
Amen.
Baada ya mkutano nikakutana na askofu.
Igikorane giheze ndahura n'umwungere mukuru, ndamwiganira umwungere mukuru ubuzima bwanjye ngene mbayeho kandi iyo navuye.
Nikamwelezea ule askofu maisha yangu ninayoishi mimi na nimetoka wapi. Akaniambia sasa hapa Ilongero, hapa nakoishi hapa, Waislamu ni wengi sana na wasikujue wewe ni Mkristo.
Arambwira rero aha Irongero, aha tubaye abisilamu ni benshi kandi ntibakumenye ko uri umukristo.
Unaona? Kamwambia sawa. Ule askofu akaanza kunisaidia kama ananinunulia chakula.
Umwungere mukuru atangura kuza aramfasha akansubira ibyo kurya.
Jumapili siwezi enda kanisani.
Kuwa Mungu sinshobora kuja gusenga.
Jumatatu nikitoka jioni naenda kujificha, naenda ile kanisa.
Kuwa mbere mvuye ku ishure naca nihisha nkaza kwinjira gusenga kugira nze ku ishure rya Bibiliya.
Niende kwa ile Bible study. Baadaye nikamwambia mimi nataka kubatizwa.
Ndamubwira ati je nifuza kubatizwa.
Pale huwezi kubatizwa mchana.
Hajya ntushobora kubatizwa ku murango, abayisilamu ni benshi.
Waislamu ni wengi sana. Nilibatizwa saa 3 ya usiku.
Bambabatije saa 3 z'ijoro, saa 3 z'ijoro
Ya usiku ndio nikabatizwa na jina Victoria Yohana.
niho bambatiza kandi banyita Victoria mukobwa wa Yohana.
Haleluya.
Amen.
Mimi ni mshindi na nimeshinda vile Yesu alivyoshinda.
Iryo zina ryanjye risobanura ko ndi kunesha kandi nzonesha nk'uko Yesu yanesheje.
Haleluya.
Amen.
Aliponibatiza, niko hata na cheti yangu ya ubatizo mpaka sasa hivi niko nayo.
Ndafise ikarata yanjye y'umubatizo, ndayifise hajya.
Aliponibatiza akanitafutia watu wa kunisaidia kusoma.
Bamaze kumbatiza bandondeza abantu bazomfasha kunyigisha.
Kwanza alitafuta mtumishi mmoja ako na chuo cha Biblia karibu na Singida.
Umwe yatangiye kumpa umuntu umwe afise ishure rya universite ya Bibiliya ari iruhande rwacu.
Lakini aliposikia mimi Msomali aliogopa.
Amaze kuba ko ndi Umusomaliya arantinya.
Msomali?
Ah, ni Umusomali?
Ah, hapana, huyo atakuja kutulepua.
Oya, uyo azotuma batwica.
Niogopa, akaogopa kunichukua.
Yatinye kuntwara.
Wa missionary wengine wa Dar es Salaam,
Abamisiyoneri bandi bo muri Dar es Salaam, umumisiyoneri umwe aravuga ati jewe nzomutwara i Dar es Salaam naze ku ishure,
missionary mmoja akasema nitamchukua akuje Dar es Salaam, akuje shule, lakini baada ya mwezi mmoja nitakuja Singida.
ariko inyuma y'ukwezi kumwe azogaruka i Singida.
Basi mimi nilikuwa kila wakati nalia, nampigia namwambia mimi nataka kwenda shule.
Misi yose nagomba bati je ngomba nje ku ishure rya Bibiliya.
Ninalia, mimi nataka kwenda. Wewe umewahi kulia kwa sababu ya Mungu?
Wewe urigera urira ku bwa Yesu?
Umewahi kulia hapo umekaa kwa sababu ya Biblia, unaenda kusoma chuo cha Biblia?
Wewe wigeze urira urondera kumenya Bibiliya aho wicaye?
Hello?
Mbega byarakubayeko?
Umewahi?
Warigeze urira?
Sema ukweli tu.
Vugisha ukuri.
Umewahi?
Wigeze?
Hello?
Warabyigeze?
Umewahi? Sema ukweli wa Mungu. Mungu anakuona.
Vuga ukuri ati nigeze kurira ndondera kumenya Bibiliya.
Jisacrifice kwa Mungu, muone Mungu.
Witange wishikane ku Uhoraho.
Amua Ikuwe magumu kwa sababu ya Mungu.
Hitamwo ubuzima bukomere kubw'Uhoraho.
Kuna mafanikio mbele.
Hariho kuroranirwa hirya, hari icyo Uhoraho aguteguriye hirya.
Kuna Mungu anakuandalia kitu mbele. Usiangalie hapa, angalia huko mbele.
Nturabe kazo akubu, nturabe mukubu akubu, urabe ibiri imbere.
Haleluya. Baada ya mwezi mmoja alitokea Kigoma, anapitia mahali Tabora aje kunichukua.
Inyuma y'ukwezi kumwe yaje Kigoma, azunguruka Itabora aje kumitana.
Alipofika Tabora gari imeharibika.
Amaze gushika Itabora imodoka irononekara, aravuga ati nzoza hirya h'ejo azoza.
Akasema nitakuja kesho yake. Sasa yule askofu
Uwo mwungere mukuru rero ndamubwira ati iburiri, iyi matera, ibi masahani bitware mu rushengero rwawe, bizofasha abandi boro.
nikamwambia hii kitanda, hii godoro, hizi vyombo peleka kanisani yako, itasaidia watu wengine. Haleluya.
Amen.
Kumbuka niliwacha Kenya, eh?
Wibuke ko ibya mbere nabisize muri Kenya, naho ndasize ibindi, nasize ibya mbere Uhoraho ibindi,
Na hapa sasa ninawacha. Niliwacha ile Mungu akaniletea hii. Na hii ninawacha Singida na unajua Dar es Salaam Mungu atanipa.
ndasize ibindi Singida, ndazi ko Dar es Salaam Uhoraho ari bumbe ibindi.
Haleluya. Wewe unabeba hata kijiko hutaki kuacha.
Wowe uratwara n'ikiyiko ntushaka kukibagira.
Haleluya.
Amen.
Akakuja hiyo siku sasa ikawa mimi na askofu hatuwezi panda gari moja.
Jewe na pastor mukuru, umwungere mukuru, tukashobora kurira imodoka imwe, kuko aho abasilamu baca batuhinyura.
Kwa sababu pale Waislamu watatuona. Mimi nikapanda watoto wangu kwa gari nyingine,
Jewe n'abana banje badushize mu yindi modoka, umwungere mukuru bamushyira mu yindi modoka.
yeye alikuwa anapanda gari nyingine. Asubuhi niliamka saa 10 usiku tukabeba ile vitu tukaenda kanisani.
Mu gaturuturu saa 10 nari ntwaye ibintu ku rushengero,
Nikabeba nguo na watoto wangu mpaka Singida.
ndatwara impuzu n'abana banje dushika Isingida.
Yule missionary akasema tuongoje kwa barabara kuu tukuje.
Uyo misiyoneri aravuga ati reka tuje mu ibarabara rikuru turengane.
Nilikaa kwa bus stand pale.
Icya mbere nabaye kuri aho kuri parikingi, umwungere mukuru aradusangaho,
Askofu akakuja pale. Akasema mmekunywa hata chai?
aravuga ati mwanyoye icyayi?
Nikamwambia hatujakula chochote.
Ndavuga ati oya, nta na kimwe turanywa.
Akatupeleka hoteli tukapata chakula na watoto.
Adutwara muri resitora turafungura n'abana, tugenda kurindira ujya misiyoneri hajya.
Tukaenda kuongoja ule missionary pale. Alipokuja nikashukuru, akatuchukua.
Amaze gushika aradutora.
Askofu akaninunulia mchele ya kilo 50 ya kuanzia maisha ya Dar es Salaam.
Umwungere mukuru angurira ibiro 50 by'umuceri, ntangura ubuzima i Dar es Salaam, kandi ama 200,000 by'i Tanzania.
Na akanipatia 200,000 ya Tanzania. Yeye ndo baba yangu Tanzania.
Uwo niwe papa wanje i Tanzania.
Haleluya.
Amen.
Tulipokuja Dar es Salaam, kabla sijafika Dar es Salaam kwanza, tumekuja mpaka mahali inaitwa Dodoma.
Dushitse i Dar es Salaam, ntarashika i Dar es Salaam, twashitse ahantu hitwa Dodoma.
Akaniambia ngoja watoto wapate chakula kama saa 12 mbili.
Arambwira ati hinge gatoya abana babanze bafungure.
Tukashuka kupatia watoto chakula.
Nka 12 turamanuka turagaburira abana kuri resitora.
Wakati tumemaliza chakula, anataka kuendesha gari, gari ikakataa.
Abana bahejeje gufungura, agomba agendesha imodoka, imodoka irafa.
Akasema ngoja tulale hapa tuangalie gari itakuwaje.
Aravuga ati reka turyame aha turabe ingene imodoka byogenda.
Wakati shetani anajua utaenda kumpiga vita huko mbele,
Iyo Satani azi ko ugiye kumugwanya, iyo ugiye yaca yugariza amarembo, akugariza ibintu byose.
anakufungia vikwazo, anakufungia kila kitu. Shetani alikuwa anajua nikienda kusoma chuo cha Biblia
Satani yarazi neza ko ninaza gushurega Bibiliya
nitakuja mahala kama hapa Burundi nitahubiri, nitaleta Waislamu kwa Yesu.
nzoshika no nkaha mu Burundi mvuga ubutumwa, nzozana abasilamu kuri Yesu.
Ananiharibia gari nisifike Dar es Salaam,
Aronona imodoka sinshike Dar es Salaam, aronona ibarabara sinshike Dar es Salaam, ariko ntabyo ari bushobore kuri Yesu.
ananiharibia barabarani nisifike kwenda kusoma, lakini hataweza kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Akatengenezwa asubuhi, tukaendelea na safari.
Barahingura imodoka mu gitondo, turakomeza urugendo.
Kufika mahali inaitwa Ilongero,
Tugeze ahantu
inaitwa Gairo.
hitwa Gairo, imodoka irasubira irapfa.
Gari tena ikaharibika. Ilipoharibika akaita makanika.
Isubiye gufa, arita arahamagara umumekanisiye,
Akasema chuma imeharibika mpaka chuma mpya.
baravuga ati icyuma cyononekaye, hakeneye icyuma gishasha.
Sasa akasema tena tulale hapo.
Abavuga ati tuje kuryamaho,
Anaenda mahali inaitwa Morogoro, aende kutafuta chuma pale, kesho yake arudi ili tuendelee na safari.
agiye ahantu hitwa Morogoro, aze kurondera ico cyuma ha bukeye asubira agaruke kugira dukomeze urugendo.
Akatutafutia chumba mahali pa kulala na akatuachia pesa ya chakula ya jioni na asubuhi.
Araturondera icyumba aho turuhukira, atuzanira ibyo amahera ya rasiyo ku mugoroba no mu gitondo.
Yeye akapanda gari akaenda.
Uwo arafata indi modoka aragenda, iyo modoka yononekaye arayisigaho.
Ile gari iliharibika akawacha pale. Kesho yake tulipoamka salama kama saa 4 nikampigia simu nikamwambia mtumishi uko wapi?
Bukeye tuvyuka amahoro nka saa 4, ndamutelefona ati mungere uri hehe?
Akaniambia chuma imekosekana Morogoro.
Ambwira ngo ndagarutse rero,
Mimi nakuja Tutawacha gari hapo, tutapanda basi tupende mpaka Dar es Salaam.
Dufate imodoka, tureke iyo modoka yapfuye aho, twipakize muri bisi tujyane abana ntibaruhire mu nzira, abana ntibaruhe.
Watoto wasichoke. Watoto wasichoke. Akarudi mpaka pale tulikuwepo.
Asubira dusanga aho twari turi, aravuga ati reka dusige iyi modoka hano,
Akasema ngoja tuache gari hapa. Masanduku ingine tulikuwa tumeweka kwa basi tangulie.
Amavarize twari twashyire muri bisi abatangure aje imbere.
Tukaenda kwa mali ya stendi ya basi.
Turinjira kuri parikingi, turipakiza.
Tukaingia ndani ya basi. Tulipoingia ndani ya basi, kufika mahali inaitwa Chalinze karibu na Dar es Salaam, basi ya watu ikaharibika.
Tumaze kwipakiza muri bisi, tugeze ahantu hitwa Chalinze hafi ya Dar es Salaam, ya bisi tuyipakizemwo nayo nyene irapfa.
Haleluya.
Amen.
Ile gari ndogo iliharibika mara tatu.
Ya modoka ntoya yapfuye gatatu mu nzira.
Sasa kama hiyo ilikuwa ni mechanic, mambo ya wiring kama nini.
Aca wibaza ibintu bya mekanisi y'abamekanisi n'ibindi n'ibindi.
Sasa na hii basi na hii basi iko na shida gani?
Mbega nimba iyi modoka yari ifise ikibazo ivatire, none iyi bisi yoyo ihuye n'ikihe kibazo?
Shetani alikuwa hataki mimi niende kusoma.
Satani ntiyarondera ko nza kumenya ibya Bibiliya, ntiyakenera ko nkomeza kumenya Imana yanjye neza, kuko yamenya ko nininjira hajya umuriro uraka, arazi ko nzi ko nzokwimura abantu baze kuri Yesu.
Hataki nizidi kujua Mungu wangu zaidi. Alikuwa anajua mimi nikiingia pale nafanya moto. Najua nitavuna watu watakuja kwa Yesu. Haleluya.
Amen.
Tukapanda basi, basi ikaharibika.
Turaduga muri bisi, bisi nayo irapfa.
Tukashuka pale, ilikuwa saa 3 ya usiku.
Turamanuka aho, zari saa 3 z'ijoro, turarondeza iyindi modoka itujane Dar es Salaam.
Tunatafuta gari nyingi tupeleke Dar es Salaam. Tukasimamisha gari, tukapanda ile gari.
Tururusa imodoka, tururira, turagenda, turazi Dar es Salaam.
Tukakuja Dar es Salaam. Nikakuta nimeandaliwa, nimetafutiwa nyumba,
Mura bamaze kuntegurira inzu, inzu y'ibyumba bibiri ifise toilette n'ibindi byose.
nyumba ya vyumba viwili, ya choo, kila kitu pale. Kumbuka nilikuwa naishi room moja.
Menya ko nari mvuye muri chambrette,
Just one room.
mvuye muri chambrette, naba muri chambrette imwe, ariko nshitse Dar es Salaam, Uhoraho anteguriye n'inzu ya chambre zibiri, kandi ifise toilette muri iyo nzu, ifise toilette, ifise n'igikoni.
Nilikuwa naishi room moja tu. Lakini nimekuja Dar es Salaam. Mungu ameniandalia nyumba ya vyumba room mbili. Iko na city room. Iko na choo ndani. Na pale nilikuwa naishi room moja na usiku natafuta choo niende chooni.
Kandi naba mu gashamburete nagenda kurondera wese hanze, ninjiye mu nzu irimo amadiva. Rero
Amini Mungu, Mungu akufanyie kile jambo wewe.
wizere Uhoraho agukorera ibitangaza nk'ibyo yankoreye, nawe uzogukorera.
Kama alinifanyia mimi, hata wewe atakufanyia. Amua kwa amua, yani amua kwa Yesu mara moja.
Hitamo winjire muri Yesu wese, ntiwinjire igice gice.
Usiwe roho nusu nusu. Useme leo nimeokoka, kesho unarudi tena huku.
Uvuge uno munsi ndakijijwe, ejo ugasubira inyuma, uno munsi ndakijijwe, ejo urasubira inyuma.
Leo nimeokoka, kesho nimerudi tena huku. Na wewe unataka Mungu akutendee.
Kandi ukeneye ko Uhoraho agukorera igitangaza.
Mungu hawezi kukutendea kwa njia hiyo.
Uhoraho ntashobora kugukorera igitangaza muri ubwo buryo.
Kubali Yesu aingie kwa maisha yako.
Emera Yesu yinjire mu buzima bwawe.
Mwambie Yesu, nimekupatia maisha yangu.
Uwo mubwire ati Yesu naguhaye ubuzima bwanje, unkoreshe nk'uko ugomba.
Unifanye vile unataka wewe. Wewe mruhusu Yesu aingie hapa ndani.
Murekurire, mwemere Yesu yinjire mu mutima, ubonye ibyo Yesu azogukorera.
Uone Yesu atakufanyia nini. Haleluya.
Amen.
Kama bado Mungu hajakutendea chochote tangu mpokee,
Nimba Uhoraho ataragukorera igitangaza na kimwe kuva wakizwa, ni wowe ufise ikibazo.
wewe uko na shida. Haleluya.
Amen.
Tangu uokoke, kama Yesu hajakufanyia chochote,
Kuva wakizwa, nimba Yesu ataragukora ikintu na kimwe, ni wowe ufise ikibazo.
wewe uko na shida. Kwa maisha yako yote kwa mkononi wa Mungu.
Se kubw'Uhoraho, ubuzima bwawe bose buri mu kiganza cyiwe, ntiburi mu kiganza cy'umwana w'umuntu, buri mu kiganza cy'Uhoraho.
Haiko kwa mkono wa mwanadamu. Ni mkono kwa mkono wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Aliyekuumba ni wewe, yeye.
Wakuremye niwe, wakuremye niwe, wakushize mu nda ya nyoko niwe,
Aliyekuumba ni yeye. Aliyekuweka kwa tumbo mama yako ni yeye. Aliyekufanya mpaka sasa ufike hapo ni yeye.
watumye ugera muri urwo rugezo niwe, ubayeho kubwiwe, ubayeho kubwiwe.
Unakula kwa sababu yake, unatembea kwa sababu yake. Chochote unayofanya kwa maisha yako ni Mungu anafanya wewe ufanye, lakini sio mwanadamu yeyote.
Ibyo ukora byose mu buzima bwawe ni Uhoraho atuma ugikora, ariko si umwana w'umuntu uwo ari we wese.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilipofika pale nikaenda kwa ile nyumba,
Ngeze aho ninjira kuri urwo rugo,
nilikuwa nalala chini kwa godoro, lakini nikakuta niko kwa kitanda ninalala.
naryama hasi kw'imatera, ariko nisanga muri iyo nzu ninjiye ku gitanda, ndyama ku gitanda.
Haleluya.
Amen.
Mungu atakuinua sana.
Uhoraho azogushira hejuru rwose.
Ndugu zangu, dada zangu, pokea Yesu kwa 100%.
Bene data, bashikanje, mwakire Yesu 100%.
Haleluya.
Amen.
Baada ya hapo nikaenda nikapelekwa chuo cha Biblia.
Inyuma yaho bantwaye ku ishure rya Bibiliya.
Nimesoma chuo cha Biblia cha EAGT.
Nasomye ishure rya Bibiliya rya ESGT, kandi sinari nzi Igiswahili neza.
Na silikuwa sijui Kiswahili vizuri. Nilianza na diploma.
Natanguye ndonka diplome.
Sasa wakati najibu maswali, maswali mengine najibu kwa Kiingereza, kwa sababu mwalimu alikuwa anatufundisha kwa Kiswahili.
Ndiko ndishura ibibazo, ibindi bibazo nabyishura mu Cyongereza kuko umwigisha yatwigisha mu Giswahili, ariko barya bigisha bobo bari bazi Icyongereza.
Lakini wale walimu pia walikuwa wanajua Kiingereza. Nilikuwa sasa najibu na Kiingereza.
Inyishu nazitanga mu Cyongereza.
Kumbuka sikuwa najua Biblia vizuri, lakini nilikuwa napata 100% ya kwa mtihani.
Wibuke ko ntarinzi Bibiliya neza, ariko naronka 100% mu bibazo.
Nilikuwa napata mtihani A B A B.
Naronka yose kuri yose.
Ni mitihani moja tu nilipata C.
Ni ikibazo kimwe gusa na narose igice.
Roho Mtakatifu alikuwa ananifunza mimi.
Mpwemu Yera niwe nyigisha ibindi.
Nilikuwa nasoma na wachungaji.
Niga ndi kumwe n'abungere, niga n'abamama pasiteri, niga n'abavugabutumwa, niga n'abagore b'abungere bakuru, abo bavukiye mu gakiza, ariko narabaruta mu bibazo.
Nilikuwa nasoma na wake za wachungaji. Nilikuwa nasoma na wainjilisti. Nilikuwa nasoma na wabibi wa wake za askofu ambaye walikuwa kwa Kristo tangu zamani. Lakini nilikuwa napita mtihani. Yesu alikuwa ameniita Yesu alikuwa ananiita kwa makusudio yake.
Yesu yarampamagaye afise impamvu, kandi kubera ari we yampamagaye ntashobora kwemera ko nanigwa ikibazo.
Na kwa sababu yeye aliniita, hawezi kubali ni faili mtihani. Haleluya.
Amen.
Baada ya kumaliza chuo cha Biblia
Mpejeje ku ishure rya Bibiliya,
nikaenda kusoma degree pia,
ngenda gusoma muri kaminuza.
Bible Theory. Nilisoma chuo cha Biblia Bible Theory
Nagiye kwiga muri kaminuza ndiko ndiga ibya Bibiliya,
mpaka nilipatiwa zawadi the best student.
kugera aho bampaye akaganuke kuko nabishoboye neza.
Nilikuwa mwanafunzi bora ambaye ametoka kwa Uislamu lakini amepita mtihani vizuri.
Nari umwigisha mwiza mvuye mu bayisilamu ntoye ibibazo bya Bibiliya.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata watoto wetu shuleni, Mungu amesema watoto wetu hawatakuwa mkia, bali watakuwa kichwa.
N'abana bacu ku ishure, Imana yavuze ati abana bacu ntibazoba imirizo ariko bazoba imitwe.
Wewe ukiwa kwako nyumbani, wakati mtoto wako anaenda kusoma, mwambie Yesu, Roho Mtakatifu akafundishe mtoto wangu.
Wewe uri wawe muhira, iyo umwana wawe agiye ku ishure, bwira Yesu, Mpwemu Yera wigishe umwana wanje umutahuze.
Haleluya.
Amen.
Kila jambo unafanya, hata kwa watoto, kwa mke wako, mume wako, watoto wako, waweke mikononi wa Yesu.
Ibyiza byose arabikora, no ku bana bawe, no ku mugore wawe, no ku mugabo wawe.
Haleluya.
Amen.
Kesho tutaendelea,
Ejo tuzokomeza,
tutakuelekeza vile nilirudi kuchukua watoto. Wale watoto niliwawacha kule, jinsi ninaenda kuchukua wao.
ndobabwira intahe, nzobabwira uko nagarutse guhitana ba bana nasiga muri Somaliya.
Haleluya.
Amen.
Nilifikaje huko?
Nashiseyo gute?
Niliwachukuaje?
Nabatoye gute?
Hawajanionaje?
Ukuntu batambonye.
Haleluya.
Amen. Nzobabwira ejo.
Haleluya.
Amen.
Sema Yesu ni mwema.
Vuga ati Yesu ni mwiza, Yesu ni mwiza.
Yesu ni mwema. Naomba tusimame.
Reka duhaguruke. Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Umeona Yesu vile anafanya kazi ukiwa umemwamini wewe 100%.
Wabonye Yesu ingene akora igikorwa? Nimba wamwizeye 100%.
Haleluya.
Amen.
Hakuna kitu inayeshinda Mungu.
Nta kinanira Imana,
Hakuna kitu haiwezekani kwa sababu kwa ajili ya Yesu.
nta kidashoboka ku bwa Yesu.
Amesema chochote ambayo tunatumia kusema kwa jina lake
Yavuze ati ibyo muzosaba byose mu izina ryanje bizokunda, bizoshoboka.
itawezekana. Haleluya.
Amen.
Mwambie mimi leo Yesu. Utaambia Yesu mimi leo
Mubwire ati Yesu no munsi jewe
nitaingia kwa maisha, utaingia kwa maisha yangu. Nimefungua.
ndemeye kukwinjira, kukuguha ubuzima bwanje bwose.
Mwambie Yesu nimefungua moyo wangu yote.
Ati nduguruye umutima wanje wose, kaze mu buzima bwanje, kaze mu bugingo bwanje, kaze mu byumba byanje by'umutima wanje byose, kugira nshobore kukubona ugaragara mu buzima bwanje bwose.
Karibu Yesu kwa maisha yangu. Karibu kwa nafsi yangu. Karibu kwa njia yangu yote kila mahali, ili niweze kukuona kwa maisha yangu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tungeimba tu wimbo kidogo ya kuabudu tukienda tuombe,
Twari kuririmba agatirimbo gatoya dusenge, turirimbe kugira tutazire tuce dusenga,
ili tutengeneze moyo mkuje, yani andaa roho yako, andaa nafsi yako.
kugira utegure umutima wawe, utegure umutima wawe, ubwire Yesu nyakire, uvuge ati ndakwihaye, nuguruye umutima wanje unyakire.
Mwambie Yesu nipokee, nimefungua, nimeachilia nafsi yangu, nimeacha roho yangu, nipokee. Yesu karibu kwa maisha yangu.
Yesu kaze mu buzima bwanje, Yesu kaze mu bugingo bwanje, ikaze Yesu mu buzima bwawe, kugira ushobore kumubona, kugira ushobore kumubona.
Yesu karibu kwa nafsi yangu. Karibisha Yesu kwa maisha yako ili uweze kumuona, ili uweze kumuona. Haleluya.
Amen.
Karibisha Yesu kwa maisha yako.
Amen.
Unaona mimi nimepitia mangapi?
Urabona ibyo naciyemo jewe.
Nimekula chakula hata kwa pipa ya chafu ya chakula ambayo imetupwa.
Nari ibyo kurya mu iyarara, mu ngunguru y'amayarara bataye batereye mu iyarara.
Lakini ukiniangalia si bado ninang'ara?
Ariko uriko urambona ntubona ko nsa neza, ntubona ko ndiko ndakayangana, ntubona ko nari ibyo kurya byiza bifise vitamine byiza.
Haunioni kama nimekula chakula ya chini? Yesu anakung'arisha.
Yesu ni watuma ukayangana.
Haleluya.
Hallelujah. Yesu, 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 Yesu.
Mwambie Yesu karibu.
Mubwire Yesu ati naguhaye ikaze. Karibu Yesu.
Fungua moyo wako, fungua moyo, fungua moyo, fungua moyo. Fungua moyo wako.
Ugurura umutima wawe kugira Yesu yinjire.
Fungua moyo, fungua moyo.
Ugurura umutima wawe Yesu yinjire.
Karibisha Yesu maishani mwako.
Ikaze Yesu mu buzima bwawe. Yesu we unastahili.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen, amen.
Baba, katika jina la Yesu nakuja mbele yako Jehova.
Amen, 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 amen.
Yesu, tumeweka moyo wetu wazi Jehova.
Yes.
Karibu kwa maisha yetu Yesu.
Yes.
Jehova, tutakase.
Yesu wiganzira imitima yacu mu izina rya Yesu Kristo.
Tumekupatia maisha yetu yote sisi Jehova. Tumefungua nafsi yetu na moyo wetu Jehova.
Yes, yes.
Karibu Yesu kwa maisha yetu.
Kaze mu buzima bwacu.
Tunajua hatuwezi bila wewe Yesu.
Turazi ko atacyo kwishobora, tutari kumwe nacyo dushoboye.
Bila wewe hatuwezi. Matumaini yetu ni wewe Jehova.
Ibyizigiro byacu ni wewe.
Tunainua mikono juu Yesu.
Turadamitarise ibiganza byacu, turaguhaye icyubahiro, tuvuga tuti nta Imana nka wewe, kandi ntayizoza nka wewe.
Tunakusifu na kukuabudu ya kwamba hakuna Mungu mwingine kama wewe na hakuna atakayetokea kama wewe Jehova. Yesu, Yesu, tuone Jehova, tuangalie mahala hapa Jehova.
Yes, yes, ah, yes, yes.
Wengine wako nyumbani Jehova, lakini sisi tumeamini tuwe hapa, tumekubali tuwe hapa kwa ajili yako Jehova.
Izina rya Yesu, izina rya Yesu, izina rya Yesu, izina rya Yesu.
Watu wametoka mbali, wengine wako na watoto, wengine wameacha wazee nyumbani, lakini wamekuja hapa kwa ajili yako Jehova.
Yes.
Ingia kwa maisha yao Yesu, waone, waone Yesu, waone Yesu maisha yao, waangalie Jehova, waangalie Jehova, angalie Jehova, angalia familia zao mahali wapo Jehova.
Amen, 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 amen.
Fungua baraka zote juu yao Yesu, fungua makazi yote juu yao Jehova, fungulia milango ya kazi, fungua milango ya kazi.
Amen, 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 amen. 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 Amen.
Wale wanafanya kazi popote pale wakapatiwa cheo baada ya cheo kwa uwezo wako Jehova, na wale wako wagonjwa Jehova wakawaponye Yesu.
Amen, amen. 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 Yes. Yes, yes.
Wewe ni daktari wa madaktari wote Jehova, wewe ni yule yule jana, leo na milele Jehova.
Amen. Yes. Yes, yes.
Wewe hubadiliki, wewe Badiliki Jehova, tunakuamini wewe Yesu.
Ya Yesu.
Tunakuamini Yesu wewe.
Ego mwami.
Tunakuamini Yesu wewe.
Ego mwami.
Ataraba kontorobo ribos.
Ego mwami.
Rikasha kataraba kontorobo rikasa karaba taraba kindaraba gozo rikasa.
Yesu uri mwiza.
Jehova, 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 tuko hapa tunakulilia Yesu.
Yesu ugira neza.
Yale ulinitendea mimi Jehova, na ukawatendea hawa Yesu, na ukawatendea hawa Jehova.
Yesu.
Wamefungua mioyo yao Jehova.
Yesu.
Watendee Jehova.
Yesu. Yesu.
Jehova uhimidiwe milele.
Yesu.
Ya kwamba hakuna, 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 tunasema hakuna kama wewe Jehova.
Yesu. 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 Yesu.
Bariki kila mmoja mahala hapa Jehova.
Yesu agira umuntu wese ari hano.
Kila mtu ako na mahitaji yake kwa moyo wake mwenyewe, na wewe unajua zaidi yangu wao Jehova.
Umuntu wese afite imitwaro yiwe mu mutima. Kandi urazi kuruta jewe je mwami.
Ingia kwa kila nafsi ya kila mmoja, ukawatengeneze, ukawatimizie mahaja yao Jehova.
Winjire mu mutima w'umwe wese. Ubahingure. Ubasubirize mwami, ubasubirize mwami.
Wengine wako na watoto wanapitia mangumu ya maisha, hata chakula ni shida, pale pahali pa kulala ni shida.
Ubishyure imitwaro yabo. Bariko baraca mu bibazo. No kuronka ibyo kurya biragoye. Naho kuryama biragoye, naho bafise.
Jehova, wafungulie milango.
Yesu.
Kumbuka wewe ni watoto, wewe ulisema watoto waje kwangu Jehova, na usiwache watoto wakalala bila chakula.
Mwami Yesu. Wavuze abana bose baze iwanje. Mwami Yesu bagaburire.
Waangalie Jehova, ukawafungulie milango.
Bagaburire mwami.
Kuna watoto yatima, Jehova ukawafungulie milango.
Bahezagire imfuvyi. Yesu hezagire imfuvyi.
Wewe ni baba wa yatima, wewe ni baba wa wajane, ukawaangalie wajane, ukaangalie wazee, ukaangalia maskini, ukaangalia kila mmoja Jehova.
Uri papa w'imfuvyi. Uri umugabo w'abapfakazi. Uri abapfakazi. Ufasha abatama. Ufasha aboro.
Tunajua wewe ndio mweza Yesu.
Turazi ko wewe urashoboye.
Wewe ukiahidi umeahidi, ukisema unasema, na ukifanya unafanya Jehova.
Wowe iyo usezeranye mwami urashitsa. Iyo uvuze uvuze. Kandi iyo ukoze uba ukoze.
Yale najua tunaomba mahala hapa, najua unatusikia Jehova hapa, uko hapa unatusikia Jehova, najua utatutendea, na tayari tumeamini umeshatenda kwa jina lake Yesu.
Ndazi ko ibyo turiko turasenga hano uratumva. Uri hano tumviriza. Ndazi ko uri butwishure. Kandi turizera ko uza wakoze. Mu izina ryawe rya Yesu.
Ameshatenda, ameshatenda, ameshatenda.
Aza yakoze, aza yabikoze, aza yabikoze.
Tumepokea Jehova, tumepokea Jehova.
Twakiriye Yesu, twakiriye Yesu.
Hatuwezi kuwa wakati kama tulikuwa wakati mwingine, ile mwezi mwingine ulikuwa vile, hii mwezi hautakuwa hivyo.
Amen.
Mwezi wa 8 utakuwa mabadiliko ya maisha yako wewe.
Amen. Amen.
Hautakuwa umekanyanga hapa bure, hautakuwa umekanyanga hapa bure.
Ugiye kubona ihinduka mu buzima bwawe. Ukwezi k'umunani ugiye kubona ihinduka.
Maisha yako yataenda kubadilika, maisha yako yataenda kubadilika.
Ntugiye kumera nka kwa kundi wahora. Yesu agiye guhindura ubuzima bwawe.
Hakuna magonjwa juu yako, hakuna mapepo mabaya juu yako, hakuna nguvu za giza juu yako, hakuna uchawi juu yako.
Ubuzima bwawe bugiye guhinduka. Nta ndwara ugifise, nta badayimoni iwawe, nta badayimoni iwawe, nta burozi iwawe.
Unawacha hapa, unawacha hapa, unawacha hapa, unawacha hapa, unawacha hapa, unawacha hapa.
Byose bisigara hano, byose bisigara hano, byose bisigara hano, byose bisigara hano, byose bisigara hano.
Hautakuja vile ulikuja, hautakuja vile ulikuja, hautakuja vile utakuja.
Tangura guhamagara izina ry'ubushobozi. Ntuzosubira uko waje, ntuzosubira uko waje.
Utaenda ukiwa upya, utaenda ukiwa mwepesi, utaweza kuruka ruka, utaweza kutembea vizuri.
Ugiye kugenda uri mushasha, ugiye kugenda uremerutse, ugiye kugenda usimbagurika, ugiye gutambuka neza. Aho uno munsi mu izina rya Yesu.
Yes! Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Popote pale unaumwa mahala hapa, popote unaumwa mahali hapa, pokea uponyaji, pokea uponyaji ya Yesu, pokea uponyaji kwa jina la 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 Yesu.
Aho uhagaze hose, aho urwaye hakoreko, aho ukoze, aho urwaye hose, akira gukira, akira gukira, akira gukira mu izina rya Yesu, wakire gukira mu izina rya Yesu, wakire gukira mu izina rya Yesu, wakire gukira.
Unayehuzunika mahala hapa, unayesikia machungu kwa moyo wako, kwa yale unapitia maisha, panguza machozi, Yesu anakuona.
Wewe ubabajwe, wewe umva ukubabajwe, ufise intuntu mu mutima y'ubuzima, hanagura amosozi.
Panguza machozi, Yesu anakuona.
Yesu ariko arakuraba, Yesu ariko arakubona.
Panguza machozi, Yesu anakuona. Unaweza kutendewa, anaweza kukutendea kwa maisha yako, anakutendea kwa maisha yako.
Ihanagura amosozi. Yesu agira guterere, Yesu agiye kugukorera igitangaza, agiye kugukorera igitangaza.
Nakwambia umekanyanga hapa, maisha yako itakuwa ya kawaida.
Ndakubwira ko wahoye hano, ubuzima bwawe ntibuzokubira ubusanzwe.
Panguza machozi mahali upo. Ewe mama, ewe mama ambao unasikia tumbo uchungu, unasikia uchungu kwa magonjwa ambayo unajua wewe mwenyewe, utapona kwa jina la Yesu.
Wewe mama, wewe umva kuri kurababara, wewe unubwo wumva ibise by'indwara ufise, ugiye gukira mu izina rya Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Wakire gukira mu izina rya Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Wakire gukira mu izina rya Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Wakire gukira mu izina rya Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Wakire gukira mu izina rya Yesu.
Ewe Jehova, ukalinde watoto wetu mahala popote wapo Jehova.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Kuna mambo ya usharati, kuna mambo ya magei, kuna mambo ya lesbian.
Yesu zigama ugwaruka, uzigama abana bacu, ubarinde n'ubusambanyi.
Jehova, waepushe na hayo mabaya yote, waepushe nayo. Wanapoteleza Jehova, ukaelekeze njia sahihi.
Iyo banyereye mwambo bagarure, iyo baguye ubavyura ubugira kandi, kuko ntacyo tokwishoboza atari wewe, tutari kumwe ntacyo tokwishoboza.
Wanapoanguka ukashike mkono ukawainue, kwa maana hatuwezi bila wewe Jehova. Hatuwezi wewe, himidiwe milele. Hatuwezi bila wewe Jehova.
Yesu, twaje hano mwami kugira twibusanye ibyiza, kugira tuzohure mu ijuru.
Tumekuja hapa mahala kusanyika Yesu, kufundishana mambo ya mema ili tuweze kukutana mbinguni Jehova. Na wale wanasikia pembeni kote kule Jehova, kawaguze mioyo yao yote, waweze kuja mkutano Jehova, waweze kukupokea wewe Jehova.
Kandi abanyuma bari hafi yo ngaha bose mwami, ukore ku mitima yabo baze mu gikorane, bashobore kukwakira Yesu.
Hata Waislamu wengine Jehova, ninawaombea Mungu akawaguze.
N'abandi bayisilamu ndabasengera Uhoraho bakoreko, Yesu abakoreko.
Sipendi mandugu zangu wapotee, sitaki mandugu zangu wapotee.
Sinifuza ko bene data muzimira, ndabakunda rwose, ndabakunda rwose.
Ninawapenda sana, ninawapenda sana. Mungu akawaguza mahali wapo, watoke kwenye giza wakuje kwenye nuru, kwa sababu Yesu ni nuru, kwa sababu Yesu ni nuru.
Yesu abasanze aho muri, Yesu abasanze mu mwiza, abazane mu mwiza, abazane mu muco, abakure mu mwiza, abazane mu muco, kuko arabakunda Yesu bose.
Mungu awalete kwa Yesu, Mungu awalete kwa Yesu, Mungu
Mwese muhumuke, mwese muhumuke, mwese muhumuke mu izina rya Yesu, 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 mu izina rya Yesu.
Mungu afungue macho. Mungu afungue macho. Kwa jina la Yesu. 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 Ewe Yesu, tunapoenda makwetu Jehova, tunapoenda makwetu Jehova, kuna wale wanaenda kwa chombo cha moto.
Yesu, iyo tugiye gutaha hano, uwo tugomba gutaha, hari abagiye gukoresha mu bikoresho by'umuriro, ubabere umudereva, ubaze be umudereva, bashike amahoro, basange imiryango ikomeye, abana bari aho bakomeye.
Jehova, ukawa dereva yao, ukawa dereva yao, wakafike salama wanapoenda, wakakutane familia wazima, watoke walikuja wazima, warudi wazima. Mitego ya mapepo njiani, machawi ya njiani, mapitego ya Freemason na kutaka damu njiani, mauchawi tunaikataa kwa jina la Yesu.
Imitego y'abadayimoni mu nzira, imitego yo mu nzira, imitego y'abafirimasoni mu nzira, turakujeho imitego yose y'abafirimasoni mu izina rya Yesu.
Tunaikataa kwa jina la Yesu. Barabara itakuwa nyeupe kama pamba, itakuwa nyeupe kama pamba, hakuna mitego.
Ibarabara ryere mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu.
Na wale wanatembea kwa miguu, hakuna matego, hakuna mabaya utakanyanga, hakuna wachawi utakanyanga, hakuna mapepo utakanyanga, utafika nyumbani salama unapoenda Jehova.
Abagendesha amaguru, turateguye ibibi byose, turateguye iby'abarozi byose, turateguye abadayimoni bose, urashika mwira amahoro mu izina rya Yesu.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen, amen, amen.
Yesu wetu anaweza.
Yesu arashoboye, Yesu arashoboye, Yesu arashoboye, Yesu arakiza, Yesu arakiza, Yesu arakiza, Yesu arakiza.
Yesu anaweza. Yesu anaponya. Yesu anaokoa. Yesu anaokoa. Yesu anaokoa. Yesu anaokoa. Haleluya, haleluya.
Amen, amen.
Shukrani Jehova, tunakushukuru sana.
Turagushimiye Yesu Kristo.
Tunakushukuru kwa kila jambo ya maisha yetu.
Tuguhaye amashyi menshi Yesu Kristo, turaguhaye amashyi menshi Yesu, tuzigame uhereye mu gitondo, watushikanye kuri uno mugoroba.
Asante Jehova, umetulinda tangu asubuhi, ukatulinda mpaka saa hizi. Tunakushukuru Jehova.
Turagushimiye Yesu.
Usiku na usiku ukatulinde, ukatufunike na damu yako ya thamani.
Muri iri joro tuzigame, nijoro tuzigame, udufuke n'amaraso yawe y'ubushobozi, marayika ze kuze mu nzu yacu, uturinde twese, utuzigame twese.
Malaika kazunguke manyumbani kwetu, ikazunguke sisi wote Jehova, ikatulinde Yesu. Nimeomba katika jina la Yesu Mungu wetu aliye hai.
Ndabisenze mu izina rya Yesu Kristo.
Sema amen. Pigia makofi Yesu.
Amen. Mukomere Yesu amashyi, mukomere Yesu amashyi menshi.
Pigia makofi Yesu. Pigia makofi Yesu.
Koma amashyi n'impundu, koma amashyi n'impundu kwa Yesu,
Piga kelele kwa Yesu. Piga kelele kwa Yesu. Piga kelele kwa Yesu.
koma amashyi n'impundu kwa Yesu.
Haleluya. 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 Haleluya.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya. Mbarikiwe sana.
Muhezagirwe cyane.
Mnaweza kaa chini.
Murashobora kwicara.
Asante kuvumilia mpaka wakati huu. Asante sana kwa kuvumilia mpaka wakati.
Mwakoze kwihangana kugeza kuri aya masaha.
Ni kwa faida, sio kwa hasara.
Ni ku bw'inyungu zawe, si ku bw'ubuhombe.
Unapotoka hapa unatoka ukiwa na faida,
Niwava hano uhakura inyungu, si ubuhombe.
sio hasara. Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki.
Uhoraho abe umugisha, kandi Uhoraho akomeza abakomeza.
Mungu aendelee kuwapatia nguvu ya kuja kuendelea kuwa mkutanoni kwa ajili ya Yesu.
Mubandanye mu gikorane ku bwa Yesu Kristo, ku bwa Yesu Kristo.
Kwa ajili ya Yesu. Tunatafuta mbinguni.
Turiko turarondeza ijuru, ntituriko turarondera isi, turiko turihingurira inzira, turiko turicira itike yo kuja mu ijuru.
Hatutafuti ulimwengu wa dunia hii. Tunajitengenezea CV. Tunajitengenezea tiketi ya kuenda mbinguni. Haleluya.
Amen.
Mbarikiwe sana.
Muhezagirwe cyane.
Haleluya.
Amen.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 30051111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu Kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.